Kwa heshima na taadhima, ninayo furaha kukualika kwa mara nyingine kwenye msimu wetu mpya kabisa unaotazama wa Talk to Diaspora Show hapa ndani ya Selie Network. Yes. Tumeenda mapumziko kwa muda kidogo, lakini lengo ni kuhakikisha tu tunakupikia kitu kizuri kizuri kabisa ndani ya kipindi hiki chako pendwa cha Talk to Diaspora. Na huu ni msimu mpya ambapo safari hii tunaenda nyumba kwa nyumba, nchi kwa nchi, yani boda to boda, kuhakikisha tunawafikia diaspora mbalimbali na kuzisikia zile experience za maisha kwenye mataifa wanayoishi. Kikubwa ni kutaka kukusaidia wewe ambaye siku moja ungetamani kusafiri ama kutoka na wewe kwenye nchi unayoishi hususan barani Afrika na kwenda kwingineko huko duniani, kwenda kuishi, kusoma, kufanya yoyote, basi hapa ndio nyumbani pekee utakapokwenda kuzisikia zile experience ili ziweze kukusaidia kabla hujasafiri, ujue je, yapi yanaendelea huko. Kwa karibu kwenye msimu wetu mpya wa Talk to Diaspora. Mimi naitwa Selina ninayekualika, na leo nimealikwa huku kunaitwa Bornheim, hapa nchini Ujerumani, ambapo mwana diaspora ndo anaishi huku aliyetualika leo. Twende tukayasikie mengi kutoka kwake. Shondo limeanza.
Diaspora, talk to diaspora, diaspora, African diaspora.
Tulikuambia tunaelekea huko Bornheim na sasa tumefika, ndio hapa. Umeona mandhari, mazingira kwa nje, mji fulani mzuri umetulia, wakazi wa huku pia watulivu, hakuna purukushani nyingi, lakini mastori yake ni mengi na tunayapata leo hapa kutoka kwa mwanadada ambaye ameishi hapa, anafanya shughuli zake hapa. Yeye ni Mtanzania lakini amekita kambi ndani ya Bornheim hapa nchini Ujerumani. Kwa hiyo karibu Talk to Diaspora ndo imeanza. As I told you, we live, we learn, na unajifunza kupitia experience zile za ukweli kabisa kutoka kwa wenyewe wana diaspora wakiwa kwenye hizo nchi. Sawa, karibu. Mimi ni Selina, kwa mara nyingine nakualika. Da Habiba, kwanza napenda kuita Da Habiba jamani. Hey, kuna mtu ashaye kuniambia mambo ya kuita watu dada kaka.
Karibu, karibu, karibu
Ulaya hakuna hizo. Sasa ni Mtanzania na anajua yeye anaelewa desturi za Watanzania, kuitana dada kaka ni kitu cha kawaida, lakini kwa mataifa mengine sio, si ndio?
kabisa. Ni utamaduni wetu, yes, kabisa.
Lakini kwa nikikuita Da Habiba naomba unielewe kwa sababu mimi na yeye tunaelewana lugha.
Sijali, bado ni Mtanzania jamani, bado.
Asante. Kwanza asante sana kwa kutualika sisi Talk to Diaspora kuja hapa nyumbani kwako. Kwa kweli nimependa kwanza umedecorate, yani nimeingia huko nimeuona Uafrika, nimeuona Utanzania.
Karibuni. Umeuona eh? Vizuri sana, vizuri.
Sasa kabla hatujaenda huko kwenye mastori mengi, hebu niambie kitu gani kinakuhamasisha kuweka vitu hivi vizuri vizuri vya Kitanzania, vinyago, picha, mambo mbalimbali ambayo mtu akiona ni kama yuko kwenye ka museum fulani kadogodogo.
Au kama uko nyumbani, naweza kusema hivyo.
Exactly.
Na hiyo ndio sababu kubwa ilionifanya ku decorate namna hii, inanipa feeling za nyumbani.
Okay.
Umeona? Alafu cha pili, mimi napenda sana vitu vya culture. Sana. Na nilipata bahati mume niliompata naye hivyo hivyo, hobi zetu zikawa zinaendana, zimematch. Kwa hiyo sio hapa tu, Tanzania pia ukija nyumbani kwangu hivi hivi na vitu vingi namna hiyo, ukija Cologne kwenye ofisi yetu nyingine vile vile. Yaani watu wakija lazima tu ile anakuambia wow. Maana washazoea watu yale manani hii ya hapa yale ya lakini vitu kama hivi ni adimu kuvikuta kwenye majumba au kwenye ofisi.
Adimu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo na unavinunua nyumbani ama hapa hapa?
hivi kila ninapoenda nchi yoyote Afrika nikitembelea, mwisho wa safari yetu tutapata zawadi zetu tunazopata ni hizi.
Aha.
Kwa hiyo hivi ni baadhi ya zawadi ku appreciate kazi zetu, na vingine tunanunua sisi wenyewe.
Okay. Haya, basi tuishie hapo jamani.
Ndio.
Kidogo amegusia gusia, na hicho ndicho ninachotaka wewe hasa leo ukisikie. Nimekutaja kwanza kwa jina lako tu la awali, Habiba, dada Habiba, kwa sababu mimi nakuita hivyo mara zote.
Ndio. Ndio.
Kwa asiyefahamu ama anayekufahamu juu juu ama anayesikia tu jina lako, kwa sababu jina lako ni miongoni mwa majina tajika diaspora hapa Ujerumani wanaotokea nchini Tanzania. Habiba huyu anatoka wapi kule Tanzania na nini hasa kilikufanya ukaja hapa nchini Ujerumani?
Vizuri. Celine, mimi natokea Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa Bon Town.
Ala, sio Zanzibar.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtoto wa Dar es Salaam. Wengi nyumbani wanafikiri labda mimi natokea Tanga, wengine wanafikiri labda Zanzibar, wengine Arusha, lakini mimi ni Bon Town ya pale pale kabisa, mji wa Dar.
Ukisikia kitivo cha watoto wa mjini pale Kariakoo, ndo nilipokulia pale mpaka kwenye miaka 19 nadhani ndo nilihama pale, nikahamia sasa kwa watoto wa Mikocheni. Mikocheni, Mbezi, Masaki, nilikuwa nacheza sehemu hizo mpaka nilipokuja Ulaya.
Kwa kifupi wewe mtoto wa Dar.
Bonta, mtoto wa Dar es Salaam. Yes.
Sio Zanzibar. Japo muonekano wako watu wakiona wanadhani labda Mzanzibari.
Hapana. Hapana, hapana. Kama Dar es Salaam, Dar es Salaam tuna watoto pia wazuri kama wanani.
Kameramani wangu aliniambia yule mzungu alikuwa kwa mbali.
Kafikiri Mjerumani. Sasa hapa wengi wanafikiri wananiita Brazil.
Ehe. Okay.
Brasilianarin? Nine. Cubanarin? Nine. Portugal? Nine. Ich bin Tanzanian.
Tanzania.
Kann nicht wahr sein. Naambia ya, mimi ni Mtanzania, Mtanzania halisi tena.
Kabisa.
Ndiyo.
Haya, ehe, kitu sasa nataka kufahamu safari ya maisha yako kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania kuja hapa Ujerumani. Nini haswa kilikuleta na uliingia nchi hii mwaka gani? Ama Ulaya kwa ujumla. Inawezekana nimetaja Ujerumani, lakini kumbe safari yako ilianza kwenye nchi zingine kabla ya kukita kambi hapa Ujerumani.
Hapo.
Ulianzia wapi kuja barani Ulaya?
Mimi sikuja mimi mwenyewe kama mwenyewe kuja hapo, naweza nikasema kwamba nililetwa. Nilimpata mume wangu, yani mume wangu alinipata mimi. Na ningekuja hapa ningesema nilimpata, alinipata mimi, alikuja nyumbani kwetu. Mume wangu ni mtu ambaye anafanya kazi katika nchi tofauti tofauti, diploma. Sasa kuna kipindi alikuja nyumbani, alikuwa pale wana project pale, na ilikuwa birthday yangu. Tulikuwa pale hoteli moja inaitwa Sheraton, nadhani sasa hivi ndio wanasema Serena, enzi hizo Sheraton.
Enzi hizo.
Ilikuwa pale birthday yangu, kama Mungu basi birthday, na nikapata kweli zawadi, zawadi ya maisha. Ndio pale nilipompata mume wangu. Alikuwa amekaa mwenyewe pale ana chill, maskini ameshuka kuja kula pale, ana drink, ana chill. Basi unaona watu wana nani birthday, unajua watu weupe. Akajichanganya, akajoin, akawa anapiga makofi na yeye na nini na nini.
Akajoin. Oh. Kona yakaimba.
Naye akaimba, akaniimbia birthday yangu.
Ehe.
Sasa alikuwa amekaa peke yake. Unajua Tanzania, vile Tanzania tuko wamoja, watu wa kupenda nani hii, sio kama huko ukikaa sehemu mtu anasogea. Kule mtu ukikaa peke yake anaitafuta contact, anakuja kukaa na wewe.
Jamani.
Basi baadhi ya rafiki zangu pale, karibu karibu kwenye meza yetu, mbona umekaa peke yako, njoo njoo. Basi akaja akakaa pale, bwana, lile tendo ndo lilinipa mume. Mpaka sasa na mwaka
Jamani, birthday mfanyie Sheraton, muimbiwe mpate waume. Ehe.
basi katika kubadilishana pale contact na nini na nini, tukakutana badala ya pale tena tukazungumza zungumza mambo mengi tu, kwa nini yuko pale, akanieleza mambo yake mengi na mapenzi yake makubwa kuhusu Afrika. Kwa kweli nilitokea tu kumpenda yule baba kwa sababu alikuwa anazungumza Afrika, unamuona kabisa ni mtu ambaye yani anaifeel Afrika na anaijua Afrika kuliko mimi na wewe anavyoichambua. Nikasema wow, I say huyu basi ndo huyu ni mume. Umeona? Basi katika kukaa pale haijachukua muda akanichumbia, ilikuwa kumbe ni right time.
Ehe.
Baba alikuwa na yeye anatafuta.
Anatafuta mke.
Sasa katika vile kila tukiongea stori zetu, mimi za kwake zikanani kwangu zikapasi, Mjerumani wanakuambia zikaoana, na zangu mimi vile vile akazipenda. Kwa hiyo tukakuta end of the day
Mmependana.
yes, tumependana, tukakubaliana mambo ya ndoa, the rest is history of course.
And the rest is history. Kwa hiyo baada ya muda gani sasa toka umfahamiane na mume wako akuchumbie mje Ujerumani? Ni miaka mingapi sasa imepita?
Kuwa pamoja huu naweza nikasema ni mwaka karibu wa 15 kwa ndoa.
Na immediately alivyokuoa ulikuja Ujerumani ama ulikaa kwanza Tanzania ukaja, kwa sababu kuna wengine wanaolewa na watu wa mataifa mengine alafu anaenda kuungana na mwenza wake baadaye. Wewe kwako ilikuwaje?
Of course ni process. So unajua mambo ya visa, mambo ya nini na nini. Alivyonioa alikuja nyumbani, of course katayarisha mazingira hapa, akanitumia nani hii, tukafanya process za visa na kila kitu. Kwa nikaja, haikuchukua muda, nikaja ndani ya miezi 6 tayari nilikuwa nishamfuata mume wangu.
Aha.
Kwa nilivyokuja, lakini kuna process.
Okay.
Nilivyokuja tukafunga tena ndoa hapa.
Vyeti vya kwetu na kila kitu ya kwetu, lakini lazima ukifika hapa mnaenda kwenye nini, Rata House wanahitaji, lazima muende pia pale mregister. Yes.
Okay.
Kwa hiyo tukanani hii pale tukapata process zetu.
Kwa hiyo ni kufanya usajili wa kutambulika ninyi kama wanandoa.
Yes. Kabisa kwa hapa pia, yes.
Okay.
Kwa hiyo baada ya miezi 3, kama unavyojua nani hii ile ni miezi mitatu mitatu, inabidi urudi nyumbani. Ushaona? Basi nikarudi nyumbani baada ya miezi 3. Kipindi hicho pia mume wangu naye vile vile akawa vile vile kama ninavyokuambia nani zake nyingi za kusafiri safiri. Kuna muda ikawa kwenye nchi ambazo zimetulia nachukua tiketi namfuata. Kwenye nchi ambazo zina vita, of course ofisi nasema hapana, we don't want familiar.
Huwezi kwenda.
Kwa sababu risk is too high. Inaweza katokea kitu chochote. Kwa hiyo nakuwa nabaki nyumbani. Kwa hiyo ikawa vile vile na process ya visa ilivyo, ukirudi nyumbani lazima ukae miezi 3 kabla huja apply another visa.
Hujaomba tena ama
Kwa hiyo ikawa namna hiyo, miezi 3 nakuja huku hivyo hivyo, unless kama labda utaipata mjamzito kwa haraka, hiyo kuna nadhani kuna kipengele hapo kidogo kinabadilika. Basi kama miezi 3 unakuja hivyo hivyo, kisha una apply another visa. Okay, nikiwa huku na kuwepo naye, nikiwa nyumbani ndo kama hivyo anakuja na yeye nyumbani au tunaenda, lakini yote nani hii masharti ya visa kwa kweli yanatuumiza sana, maana hata at least wangekuwa wanaweka kwenye visa wale watu waliolewa au kuoa na ni yao process zao zinakuwa zinabadilika, lakini hapana, unafuata process zile zile. Ukiingia Europe 3 months, ukitoka usubiri 3 months iishe ndo uapply another visa.
Ndo we
Yes, na ili ni cost hiyo something like 4 years. Hii nenda rudi. Yeah, naenda narudi.
unaenda unarudi.
Basi safari moja niko pale ubalozini, kuna madamu mmoja hivi nadhani sijui kama yupo bado sasa hivi, Fatuma anaitwa. Mama mmoja alikuwa tu polite, mzuri tu pale nani. Akaniambia, Mrs. Mäsgen, mbona nani hii ushaenda sana, umeenda na kurudi, umeenda, hutaki wewe kukaa kwa mumeo? Nikamwambia swali gani Madam Fatuma? Of course kuna mtu anakataa kukaa na mume wake. Nataka sana leo au kesho, lakini visa ina nani hii? Sema hapana, wewe sasa hivi una right sasa hivi ya kubakia kule. Kaambia how? Kaniambia okay, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kweli yule mama alinisaidia sana. Basi nikafuata zile nani alizokuwa ameniambia zile process alizoniambia, basi ndo nikaingia tena Ujerumani. Baada ya hapo ndo ikawa sasa ndo ile tena masalamu kutambulika huku na kupewa nani hii ya kuishi, kibali cha kuishi, kibali cha kazi na kila kitu. Mpaka sasa hivi tena mwaka karibu wa 15.
Okay, hongera.
Asante.
Maisha unayonaje? Najua ndoto ya baadhi ya vijana ama watu wa kutoka jamii zetu za Afrika wanatamani kupata wenza kutoka mataifa ya Ulaya ama hata Amerika. Kwako ambaye tayari uko kwenye mahusiano na raia wa kigeni, unayaonaje maisha ya mapenzi kwa ujumla? Yana changamoto ama soft kiasi gani? Kwa sababu ukisikia napenda kusema ile mzungu, utasikia kaolewa na mzungu, kuna zile fikra nyingi kuhusiana na mahusiano, lakini maisha kwa ujumla unapokuwa na raia ambaye sio wa taifa lako, kuna namna watu wanakutazama, namna watu wanakufikiria kutokana na stori ambazo ziko mtaani. Kwako wewe ambaye tayari uko kwenye hii safari, unayonaje maisha ukilinganisha na nyumbani?
Unajua nini mpendwa wangu Selina, katika relationship yoyote au mahusiano yoyote hakukosi changamoto. Kuna mazuri ya zipo vile vile changamoto. Haziwezi kukosa kwa kweli, hata muwe perfect vipi. Lakini in general naweza nikasema kwamba I'm so happy with my husband. Kwa sababu, kwa nini kusema kwamba kuwa happy? Huwezi kuangalia tu material things. Ni kwamba tunaelewana, namuelewa, ananielewa, heshima iko pale. Hivi vitu vikiwepo tu kwenye relationship, basi vingine vyote vitaflow tu vizuri. Lakini vitu hivi vikikosa, ku understanding each other, respect, hivi vikikosa, asikwambie mtu kokote, kwa rich au kwa poor, kwa foreigners au kwa watu wa nyumbani, hivi vitu viwili vikikosa, forget it.
Kokote kule.
Yeah. Jamani, mmepata cha kujifunza eh? Alafu kuna zile wazungu wana hela. Unaona mzungu, biba utakuwa na mahela wewe. Hebu niambie uchumi wako.
Inategemea. Inategemea.
Wape mbinu watu wana
Hapana, inategemea Selina, hiyo ni mawazo, ni mawazo ya nani hii.
Ni kweli ama si kweli kwanza?
Kuna Waafrika ambao wana pesa kuliko wazungu, unajua kitu kama hiko. Kwa hiyo hii ni nani tu watu, hii mentality mbaya ambayo watu wamejiweka kwamba mtu mweupe tu basi tu ana pesa ndo. Kuna watu wana struggle mpaka anajuta hapa Ulaya, mpaka anajuta, anaona da.
Hapa Ulaya.
Ila uzuri wa wenzetu, labda kitu kimoja naweza nikasema, mara nyingi hawaingii kwenye relationship bila kujiandaa. Labda hiyo ndo tofauti yetu. Wengi wetu wa nyumbani, mtu akipata tu hela ya kubadilisha tu mboga, basi anaona yuko anaweza vile vile akahandle familia. Umeona sasa, kwa wenzetu huko ni tofauti. Wenzetu wanajiandaa. Kioa na mtoto wa mtu, lazima mimi ndo ni take all the responsibility. Wanakuwa wako tayari. Labda ndo tofauti wetu huo. Ndo utakuta kama mtu ana sehemu tayari ya kulala, labda ana kagari, ana kazi yake ambayo anajua anaingiza mshahara kila mwisho wa mwezi, ambapo na anapanga vile vile jinsi gani apate familia. Umeona? Sasa vitu kama hivi kwetu mara nyingi tunakwama kwa sababu mipango hatuna. Na mtu anaweza kumzungumzia zaidi Mjerumani kwa sababu Mjerumani namuelewa vizuri, ni mtu ambaye akiingia kwenye relationship au likija swala la familia, sio mtu ambaye anacheza.
Yeah.
Watu wako serious.
Familia anamaanisha.
Ndio anamaanisha. Sio kurukaruka tena.
Okay. Kwa hiyo jamani, mnaotamani kupata wenza ama partners kutoka mataifa mengine, hususan labda wazungu ama hata kama si wazungu lakini raia wa taifa jingine ambalo culture tofauti, utamaduni namaanisha, ama lifestyles tofauti, basi Habiba amesema vizuri kabisa, kila sehemu kuna changamoto, lakini walau unatakiwa ujue yule mtu kabla hujaanza mahusiano naye, vitu gani mtaweza kupatana na mkaelewana ili mkasonga mbele. Na ile dhana ya kwamba wageni ndo wana mapesa mengi, matajiri, niipe nibadilishe maisha, hapana. Hata huku wana struggle. Kwa hiyo usije ukapata afu ukaona he, mbona nilikuwa nasikia mnagawa mapesa hamgawi, ikakutoka. We penda kutoka moyoni, alafu pesa mnaweza mkatafuta kwa pamoja. Sawa eh? Mwarobaini wanasema mchungu lakini ndo dawa tu unywe jamani. Kwa stori za vijiweni zingine zina ukweli lakini zingine zina chumvi nyingi, alafu watu wakija kukutana na uhalisia kidogo wanakuta inawaumiza kwa sababu stories walizosikia sizo. Lakini ukisikia kama hivi kutoka kwa wenyewe ambao tayari wanaishi nao, wanakwambia, ijapokuwa wapo kweli wenye mapesa hayo ya kumwaga, lakini pia wapo ambao wanaishi maisha kawaida kama ambavyo ipo kwenye mataifa yetu. Sawa.
Labda moja tu la kuongezea, labda Selina, kwa maisha ya mtu mweupe na Mwafrika, ukiolewa na mtu mweupe na zaidi Mjerumani, ninavyomjua Wajerumani, swala la kukaa nyumbani, mama nyumbani, lisahau. Lisahau.
Sasa tena kama mambo ya Kiarabu.
Hapa ni kazi. Hapana. Hapa kazi kwenda mbele.
Baba na mama mnashare bill.
Baba na mama wote mnafanya kazi. Kushare bili hayo ni maelewano yenu.
Aha.
Maelewano yenu hayo.
Kwa unaweza nikafanya kazi, hela yangu ni yangu.
Si kama
Yeye kama mume akatekea familia na kila kitu.
yeah, of course hiyo ndio unavyosema kwamba kuongeza ni kwamba tu labda wewe upende. Mume wangu leo hiki, leo natoa, au leo hii, au labda mnaenda dina, au mume wangu leo. Maisha ni kusaidiana kweli kwa nani culture yao hapa. Lakini si lazima kwamba mwanamke lazima na wewe mtoe labda hiyo 50. Hapana, mwanaume anasimama kwenye nani yake.
Okay.
Hiyo ipo.
Basi.
Mwanaume mfano mimi mume wangu anasimama kwenye nafasi yake. I'm a man.
Walau.
Yes.
Jamani msiogope, ni kwa vijana mpaka watu wazima ama hii anayesimama kwa majukumu? Kwa sababu nakuuliza hivyo, kuna zile maneno mimi napenda kuambia kwa sababu nayasikia kwa baadhi ya watu. Utasikia mtu anakushauri nitafutie mzungu au nitafutie huko Mjerumani, lakini asiwe kijana bwana. Vijana nasikia hawatoi, nataka mtu mzima, nataka mzee. Yaani mtu anaona kuna hiyo mitazamo kwamba akishakuwa mtu mzima ndio anaweza kukuhudumia zaidi kuliko kijana mwenzie. Hapo imekaa vipi? Kwa sababu wewe unawafahamu Wajerumani, unakutana nao wa rika zote.
Unasikia stori zao. Je, ni kweli wanahudumia kama ambavyo unasema, mfano mume wako anahudumia ni watu wazima tu au hata hizi rika za vijana?
Naweza kusema kwamba inategemea. Hii huwezi ukasema tu hii kweli ukawa labda 100%, hapana, inategemea. Mtu yuko vipi kimaisha, kajiweka vipi kimaisha.
Yeah.
Of course vijana wengi si unajua wengine bado wako shule, huku utakuta mtu anafanya kazi huku anasoma.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukategemea mengi labda kufanyia au vipi, unless mfanye pamoja. Na kitu kizuri ambacho wanapo kinanii watu weupe, ukifika cha kwanza anakuuliza unapendelea nini, au labda nyumbani ulisomea nini, anakuuliza hivyo, wanapenda kuendeleza. Hiyo lazima liwepo. Niliweke wazi, wanapenda kuendeleza na wewe pia uwe na chako. Sio kwamba uwe na chako kwamba basi yeye anajitenga, hapana. Mimi vya kwangu, kama unavyojua mwanamke vyake vyake, mwanaume kwa hiyo kina nini ukimpa kama ziada, lakini anacho chake. Kitu ambacho kile hawapendi ile labda umekaa na nahitaji hiki au nataka kufanya hiki, hawapendi. Wanapenda sana wakuone kwamba nawe uko free kwenye mambo yako.
Ukitaka kitu chako una afford.
Yes, na kama unavyojua sisi wa Afrika ni family people sana tu tuko
Na wewe lakini kuna msururu nyuma yako unakutegemea.
si lazima kwamba usaidie wote, lakini of course wapo ambao wale wa karibu zaidi kama vile wazazi labda, kama sasa wewe kila ukikaa labda tena mwisho wa mwezi unamwambia mwanaume hiki na hiki, yale maisha yetu yale ya kinyumbani, umeshaona.
Namtumia shangazi.
Of course yeye anaweza kaweka nani yake. Mfano kama mimi kabla sijapata kazi bado nasoma, ni mtu ambaye kama nilivyosema amezunguka sana duniani na zaidi Afrika, anaijua culture yetu. Basi ilikuwa mwisho wa mwezi ikifika, kabla sijasema kitu, mke wangu, mshahara wangu umeingia, na wako wazi kwenye mshahara, wako wazi kwenye mshahara.
Kwa hiyo kikiingia tunaoneshana statement ndo hii.
Unajua anachoingiza mke mume anajua, anachoingiza mume mke anajua. Yes.
We kuweza.
Haya, mke wangu, nani pesa yapo, haya najua una mama baba una nini, haya fungu lako ili hapo, mke wangu anakuwekea fungu msala kwake kila mwisho wa mwezi. Mpaka nilipoanza mwenye kwenye kazi zangu, nilipoanza kufanya kazi na nini, basi kapunguza sasa, kasema basi labda kama kuangalia au nini ni mimi tu, kuhusu familia yangu niachie mimi mwenyewe.
Ukamhurumia ukapunguza kidogo.
Kwa hiyo nikawa na handle mwenyewe.
We dili mambo ya nyumbani.
Yes.
Okay, hongera.
Asante.
Umebahatika. Ana wengine wanalalamika, lakini ndio hivyo kama alivyosema Habiba, inategemea.
Asante.
Kwa hiyo ukipata mtoaji na wengine mpaka waambiwe labda waombwe, wanaweza wakatoa.
Inategemea.
Haya, nikutoe huko kwenye maisha na mahusiano.
Ndio.
Habiba, sasa umeniambia umesoma, lakini nataka kufahamu sasa hapa Ujerumani baada ya kuingia ulisoma nini au ulijiendeleza kile ulichokisomea Tanzania na hasa unajishughulisha na nini?
Mi naweza kusema mi binafsi kama mimi ni nurse.
Okay.
Nilivyoingia hapa kwanza nilisoma lugha kama unavyojua nchi za Europe na zaidi hapa. Bila lugha yao sahau, hutoboi.
Utoboi.
Bila lugha unaweza ukaingia kama tourist, labda uingie na kutoka. Lakini kama umeplani kuishi nchi za Europe, ndugu, English isahau. Itie kabisa kwenye mkoba. Lugha yako ndio huwezi ukaisikia kabisa kokote kule.
Kabisa.
Kwa maana hiyo, cha kwanza ukifika wanakuambia okay, unataka kuishi Ujerumani bila kadocha kama sisi wenyewe tuongee lugha, tusiwekane kwenye mistari, unatafuta kitu basi auelewani na mtu unaweka queue nini, hivyo vitu hatuvitaki.
Yeah.
Madokta kama madokta, nakumbuka mwanzoni nilikuwa nikienda hospitali, najua dokta anapenda sana kumsikiliza mgonjwa, sio alomleta mgonjwa. Anapenda zungumza straight na mgonjwa nini. Basi yule dokta akawa na struggle kwa sababu lugha yake ya pili alikuwa anazungumza yule dokta ni Kifaransa, mimi Kizungu, yeye Kifaransa.
We.
Sasa mume wangu anazungumza pia Kifaransa, Kizungu, Kijerumani, yani
Kunabidi kila ukiumwa mume awe pembeni amwambie daktari mke wangu ana hiki na hiki.
lakini unamuona yule dokta ana struggle, anataka asikie kutoka kwangu. Of course anamsikia mume wangu anazungumza naye, lakini anajaribu, ana fight maneno mawili matatu ya Kizungu anisikilize. Umeona eh? Basi hiyo pia moja wapo ikanipa akasema, oh my goodness, okay. Unaenda mtaani unamuuliza mtu kitu Kizungu, Wajerumani wana tabia moja, sio kama wajui English, wanajua English vizuri sana, ila wana yes wanafanya na hilo sio kulisikia, nililiona kwa macho yangu.
Anakufanyia kusudi au?
Unamuongelesha mtu Kizungu anakuambia no sorry, don't speak, oh no English, Shortcut, no English. Sasa jaribu emzungumza kidogo neno la Kijerumani hata la kukatakata, anasimama. Okay, anaona una struggle na anapenda ile, utaupata msaada utake usitake. Yaani zungumza ile broken German, atasimama atakusaidia kuliko ukizungumza ile fluently English.
Wanasema mambo Entschuldigung, meine Deutsch nicht gut.
Anakukimbia. My daughter, basi atasimama. I'm telling you. Atasimama kukusikiza na kukusaidia.
Kuliko mwambie excuse me, sorry, I don't speak Deutsch.
Sasa kwa nini nikaja kujua hiyo? Kuna siku kumbe nilisimamisha mtu ambaye ananijua. Huyu mtu mi sikuwa namjua. Maana nimekaa kwenye mtaa ambao ni wale watu wetu tu Wajerumani watupu, nimekaa kati yao. Sasa nilikuwa najulikana, nilikuwa kama Afrika mwenyewe katika area yetu. Kwa nikitoka tu kila mtu anasema, ah, Frau Mäsgen, Frau Mäsgen, Mrs. Mäsgen yani. Sasa wengi walikuwa wananijua ambao mimi siwajui. Huyu mtu alikuwa ananijua. Kuna siku nyingine tukaja tukakutana restaurant pamoja, akaja akamsalimia mume wangu. Nikamwambia mume wangu, nikawa nazungumza na mume wangu, nikamwambia huyu mtu kuna siku hivi na hivi na hivi nilimwomba msaada, akanani hii,
Akanisaidia.
akamuita. Akaja pale tukazungumza pale, akansalimia. Nikawa nazungumza naye English. Alikuwa ananijibu tu vizuri na kila kitu.
Na siku ya kwanza alikwambia hajui.
Aliniambia hajui. Then I was like, okay. Kumbe nikamwambia mume wangu, akaniambia tabia ya watu wetu hiyo, mke wangu utaizoea tu.
Lazima nije.
Soma Kijerumani. Soma Kijerumani. Sio kwa ubaya, wanataka uijue hii lugha.
Yeah. Which is good.
Huwezi kuamini Celine, Ujerumani ilinibadilisha kwenye engo kubwa mbili. Kupenda lugha yangu na kupenda taifa langu. Wajerumani walinifundisha hiyo. Kwa sababu nilikuwa naona kikitokea kitu hazungumzi mtu vibaya kuhusu nchi yake. Wao wenyewe kwa wenyewe wakuta. Lakini kutana hivi na foreigner aongee vibaya, very rare kusikia vitu kama hivyo.
Yeah.
Celine, huwezi kuamini, nikawa nasema oh my goodness. Okay. Nikaja sasa ndo kwenye swala la lugha. Lugha ndio hivyo hivyo, mtu anajua lugha. Si kama Ufaransa.
Okay.
Ufaransa vile vile mimi amenikuta sana. Ufaransa anaondoka. Lakini zungumza ile broken French ile, anasimama na kusaidia. Sasa mwanzo ile mentality tuliojiwekea, oh, baguzi, sio nini. Hapana. Mapenzi na lugha yao. Watu wanapenda lugha yao, ni hatari. Hawa ndo walinifanya mimi nikazidi kukipenda Kiswahili, lugha yangu nikaipenda, nikaitukuza, na niko so proud kumwambia mtu kwamba lugha yangu ni Kiswahili. Na ninatokea Tanzania.
Nice.
I'm so proud.
Very nice.
Huwezi kuamini mpaka leo passport yangu mimi sijabadilisha.
Na hujakisahau, maana kuna wengine wanasahau lugha wanapoenda kwenye nchi za watu.
No way. Hapana, hapana. Kujifanya.
Ah, jamani.
Kwambie mtu.
Si muda wote anaongea labda Kijerumani, kwa Kiswahili kinapotea.
Hapana. Hapana, nina kaka zangu wako Ulaya na miaka 50, tena wao walienda wadogo kabla hata yangu. Mpaka leo wanazungumza tu vizuri Kiswahili na tunaelewana vizuri. Hiyo ni mtu tu na mtu.
Mtu anatuigizia.
Asikwambie mtu. Kuna wale actors kina Shah Rukh Khan.
Imekuchukua muda gani kujifunza Kijerumani mpaka kukimaster? Maana watu wanasema Kijerumani si lugha nyepesi.
Kweli kwenye lugha zote nimejifunza lugha. Hapa nilipo naongea kama lugha 4 5. Yes. Lakini katika lugha ambayo ilinipa shida ni Kijerumani. Kijerumani kilinipa shida. Kweli sio lugha nyepesi. Kwa sababu gani sio lugha nyepesi? Ni lugha ambayo hatujawahi kuisikia sisi mashuleni. Kifaransa, Kiingereza unakisikia sikia huko toka huko mdogo labda nini, hata kama umekuwa unakisikia sikia mtaani. Ni lugha ambayo afu ni lugha ambayo ina alphabet ambazo zimezidi, hazipo kwenye English.
Maneno. Yeah.
Mathalan ile O umlaut haipo, U umlaut, Mula, kuna S set, ile S sharp ile S set, kuna A, kuna A umlaut.
Straße.
Mfano ni jina la mume wangu Mäsgen, linavyoandikwa vingine linatamkwa vingine. Kwa nini linaandikwa Mäsgen? Ila ile A ya mwanzo ina vidoti. Sasa vile vidoti vimebadilisha, badala ya Mäsgen unaisema Mäsgen, sababu kile kidoti kinakuwa tayari ni A.
We.
Ndio mambo ya BMW.
Yes.
Wote tuna taifa mengi BMW, lakini wenye gari yao, wenye nchi yao wanakwambia BMW.
BMW.
Wewe tena W unaitwa wapi? Kumbe W kwao ni V.
Kabisa. Wao ni V kabisa.
We, jamani tunajifunza.
Mfano neno la Tanzania, ili jina Tanzania. Mimi niligombana sana na mwalimu wangu kwenye nani hii, alinitilia kosa. Nini andikwa, nikaandika Tanzania kama inavyoandikwa.
Yeah. Kumbe anaandika Tanzania S.
Wao kwenye ile Z kuna S.
Yeah.
S yao ndo Z. I was like, haiwezekani, umenionea. Hii ni nchi yangu. Kwani naweza kukosa? Akaniambia yes, nchi yako.
Lakini Kijerumani.
Unaandika hivi ukiwa kwenu. Kwa hapa kwetu hii ni kosa.
Kwa mimi Selina inabidi uandike Zelina.
Zelina, yes.
Ili ndo aitamke Selina.
Yes, Zanzibar ile.
Zanzibar.
Zanzibar.
Yeah.
Umeona ile Z imetoka pale, kuna S.
Jamani, haya. Kijerumani sio mchezo, lakini wanasema siku zote practice makes perfect.
Penye nia, yes, penye nia pana njia, kwa sababu ukiwa na nia na kitu na ukikipenda. Kwa sababu nilikuwa nimeweka na nia moja, okay. Mimi nimeolewa na Mjerumani. Maisha yangu nitaishi Ujerumani. Sina other choices.
Yeah.
Lazima nijifunze lugha. Na nilijifunza hii lugha, ilikuwa nasoma asubuhi. Mume wangu ndo hayupo tu hapa, angekwambia kila akielezea ile yuko so proud. Sababu nilikuwa asubuhi naenda nachukua kozi moja, nikitoka shule ile asubuhi saa 8 narudi nyumbani haraka nakula, naingia kwenye nani nyingine, kwenye kozi nyingine. Kwa nilikuwa nasoma kozi mbili Kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Why?
Nilipenda nijue hii lugha haraka.
Haraka, yeah.
Umeona? Na hata wakati tunafanyiwa nani hii, tunafanyiwa nini test mtihani hapo, ilikuwa nilitolewa paka kwenye magazeti best student.
Test. Wow.
Yes. Mpaka kwenye gazeti nimekabidhiwa.
Mambo ya General Einstein.
Yes, nikakabidhiwa nani yangu na Bürgermeister wa Bornheim.
Wow.
Yes, nilikuwa mfano kwa foreigners pale wote, wanafunzi wale waliokuwa pale.
Hongera.
Na wakaeleza, wakasema tulichokigundua kumbe Mrs. Mäsgen, tunahitaji watu wenye ari kama hawa. Mrs. Mäsgen tumesikia kwa mumewe, kumbe alikuwa anasoma asubuhi, anaingia kozi ya asubuhi, akitoka mchana anaingia kozi ya mchana mpaka jioni. Na hiyo ni yeye mwenyewe bila kufosiwa na mtu yote. Sema tunahitaji watu kama hawa. Kwa hiyo haraka nimemaliza pale.
Kwa ndani ya kipindi gani hasa umeijua lugha ukijitathmini?
Hapana, kipindi kama kipindi huwezi ukasema ni kipindi, inategemea na nani yako.
Kwa kadri unavyozidi kuzungumza ndo unajifunza.
Kadi ehe, kabisa, na kichwa chako, wepesi wako, mapenzi yako na hii lugha. Na alafu nyingine ilinisaidia mimi zaidi kwa sababu nina mume Mjerumani. Sasa ikafika wakati nikamwambia mume wangu, nikanunua kikengele ndani ya nyumba. Sababu tulikuwa tuna lugha yetu ya kwanza ni English, tulikuwa tuna ehe.
English.
Nikamwambia sasa hapa tunanunua kikengele. Hiki kikengele mwenye kuzungumza tu English tunakiliza. Pe, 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 pe. Unajua kabisa, oh, I have to change. Kwa hiyo ikawa lugha yetu nini?
Kijerumani.
Kijerumani. Hivyo hivyo mtu akikosea tu kitaka kwenda kwenye English tunabonyeza kinani hii.
Okay.
Tukaja sasa kwenye Sendung, hizi nani hii za TV channel zote nikabadilisha.
Ni Kijerumani, redio Kijerumani, simu setup.
Kijerumani, redio Kijerumani, sim setup kila Kijerumani, na nini kingine kilini nani zaidi, games. Zilinisaidia sana hizi za maneno hizi game kwenye nini pia zilinisaidia sana kusoma magazeti, kusoma vitabu Kijerumani. Ili nani sana, ili ni boost sana.
Wow.
Asante sana.
Hongera. Kwa hiyo umetuambia sasa hivi wewe ni nesi, ni kitu bado unaendelea kukifanya ama kuna vitu vingine unafanya?
Kwenye unesi nilitoka baada ya kuona mume wangu alikuwa ananihitaji sana. Unaona, kwa sababu kuna baadhi ya nchi akienda za Kiarabu wanachukua Dolmetscher na kampuni inalipa lot of money. Wakienda kwenye nchi kama hivyo labda Africa, especially East Africa, hicho Kiswahili anaweka Dolmetscher, they pay lot of money. Wakienda kwenye nchi, okay, English anaisikia anaisikia zaidi kuliko kuongea. Kwa hiyo katika kazi kama hizo nataka mtu ambaye kidogo yuko fiti kwenye kusikia na kuongea na kuandika. So utakuta kuna nchi nyingine vile vile wakienda kiwa nani serious inabidi anachukua Dolmetscher kutoka kwenye Goethe Institute and they pay a lot of money.
Basi kampuni nika suggest, na mara nyingi pia vile ule upweke kutwa akiwa hayupo. Basi nikazungumza naye akasema, Habiba, mke wangu, kwa nini naona utatufaa sana kwenye kampuni yetu, na sio kama tu hivi bure kusafiri na mimi kama muda mwingine unavyofanya tu maskini, kama na kuona unavyoni protect, unavyoni nani hii kuhusu kwenye lugha nchi tofauti tofauti, kwa nini sikupendekeze kwenye kampuni yetu, alafu na utakuwa tunakulipa.
Unafanya kazi.
Yes, unafanya kazi kabisa na tunakulipa.
Okay.
Nikamwambia warum nicht? Why not? Nani zuri tena hata kusafiri tena mtakuwa pamoja na mume wangu. Nikamwambia okay, niko tayari. Kaniambia okay, nakusikiza kwanza, wewe uko tayari kuiacha kazi yako? Nikamwambia of course, hii pia ni kazi. Sio kukaa hivi hivi au nini, pia ni kazi. Basi unategemea labda mshahara gani labda tukupe Habiba? Of course na mimi pia ni last say, lakini pia na wenzangu, lakini lazima niwajumuishe nizungumze nao. Ulikuwa unategemea tukupe bei gani? Nikamwambia of course kwa kuwa mshahara wangu unaujua, sasa nikipata pale zaidi, maanake utoke mtu kwenye kizuri uende kwenye bora, kitu bora, yes.
Yeah, toka kwenye 10 wala 13.
Kwa kama ni hivyo tafurahi, na kama unavyojua kazi zako nyingi ni nje ya nchi. Ile moja hapo kwangu ni of course ni moja kama ya matembezi, utalii, lakini pia vile vile basi akaniambia okay, niachie mimi.
Kazi.
Kweli akakaa na wenzie na nini, akasema oh, Mr. Mäsgen, ili ilikuwa pia nani letu kubwa sisi kwenye nani, kwa nini Mr. Peter asumbuke mambo ya madolmesha nini, ana mke wake huyu hapa na anajua na kwa nini ili pia tulikuwa, lakini tulishindwa kukuambia, lakini mradi umelileta, we are ready. Basi tokea siku hiyo tena ndo niko na mume wangu na kwenye kampuni moja, yes.
Okay. Kwa mnafanya kazi kwenye kampuni moja ambao mnajihusisha haswa na nini? Kitu mtu akiamua kusema Habiba na mumewe kampuni yao ni kitu fulani.
Si kampuni yetu inaitwa MM Group, Triple M Group. Zile M zinasimama Munchen Mechanical Medicine. Tunadili zaidi na mambo ya healthcare.
Okay.
Tunajenga mahospitali zaidi, niko kwenye ujenzi. Tunajenga mahospitali ambayo ikiwa ni full equipment.
Wow.
Yes, pamoja na madawa na kila kitu na nini na nini na nini. Na ndio maana pia sana unaniona pia niko nyumbani kwa sababu nimewazoa sasa hivi wengi, nimewambia ilikuwa si sana, tulikuwa hatuna mtu Tanzania. Then I was like, nikamwambia kampuni, kwa nini vitu ambavyo tunavyovihitaji ni vitu mnavyovifanya ni vitu vikubwa na ni vitu hii ni nani hii ni nini uhai wa binadamu na deal nao, na hii ni changamoto kubwa nchini kwangu. Kaambia why not in Tanzania?
Tanzania.
Kila siku nikiwaona Nigeria, West Africa huko North Africa, sema okay Habiba, why not? Kama utakuwa tayari kuna ni hii kwa nchi yako, tuko tayari. Basi ndo toka kipindi hiko ndo hiyo kutwa pia ukiniona niko nyumbani na baadhi ya viongozi hivi na hivi na hivi, zaidi ni tunadili na hayo mambo.
Tena nikataka nikuulize, maana nimekuona na Rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, nilikuona kuna picha kwenye mitandao yako ulipiga na Rais mstaafu wa Tanzania Kikwete, lakini umekuwa ukienda kwenye mataifa mbalimbali unapiga na viongozi. Nikataka kusema Habiba, we mtu wa system.
To assist jamani.
Kwa wasioelewa jamani, watu mtu wa system ni msemo tu kwa Tanzania, yani mtu ambaye anafanya kazi zaidi na serikali, yani anajua, yani mtu wa ndani wa serikali, lakini anakuwa pia anatoka kufanya shughuli zingine, watu wanatambua kama huyu mtu wa system. Sasa akasema huyu mtu wa system, mbona yuko na marais mbalimbali, yuko nchi hii, yuko nchi ile, na ndio haya mambo ya afya ama wewe mtu wa system.
Au kuna mengine sasa kwenye hili swali nimefurahi sana kuniuliza tena leo, naomba nilizungumze niwatoe watu kwanza wasiwasi. Naulizwa na watu wengi sana, huyu mtu wa system, huyu mtu wa system, huyu mtu akisikia ongea na huyu, kuwa makini usiongee naye kila kitu. What? Mpaka watoto wangu wamewahi kuambiwa.
Oh.
Sasa jamani, kwani kuwa karibu na viongozi, kuna watu ndugu zao pia ni viongozi, tunaweza kusema kuna watu marafiki zao pia viongozi.
Na si wanatumikia wananchi.
Kwa kila mtu ni mtu wa system. Jamani, hapana, hapana. Mimi wa kikazi, yes.
Ukaribu wa kwako wana picha, uko too official, ndio watu unawapa maswali.
Ni kazi, ni kazi. Kama unavyojua nyumbani Nani kama hizi lazima pia ukiwa kwenye nani kama hizi sekta za kubwa kama hizi za afya na nini, watu kama hawa lazima waonane nao.
Okay. Mawaziri, marais ya Na hasa inapohusisha taifa moja na taifa jingine.
Viongozi wa nchi, mawaziri, marais, of course. Ni kitu Na taifa jingine kabisa ni vitu vya nani hii. Of course pamoja na hayo kuna nani zangu nyingine, project zangu nyingine nazifanya za hizi za nini wanaita humanitarian Sache wie nennt man in Kiswahili, nani za kusaidia jamii.
Masuala ya kijamii.
Masuala ya kijamii, wanaleta sana nini vitu kama vile visima nyumbani.
Aha. Na mnafanya for free ama Okay.
Wanaleta sana. Yes, for free. Hizi ni charity.
Okay.
Kwa sababu
Kutoka shirika, kutoka kampuni yenu samahani, ama kutoka kwa mna fund mnazitafuta, then wewe Habiba unasema mradi huu fund tumepata, nadhani kwa taifa langu kuna hii inahitaji, mnapeleka.
hapa, Yes, swali zuri. Mimi hapa kila mwaka huwa nafanya makongamano na mume wangu. Nafanya makongamano, kwenye hayo makongamano huwa naita watu tofauti, naita mume wangu hapa ni mtu kidogo maarufu, nashukuru. Wanamtoa sana kwenye magazeti, kwenye TV na nini, anajulikana na watu wengi. Kwa hiyo tuna nani hii nyingi tu ya nani hii tofauti tofauti, watu wa siasa, ordinary people, wafanya biashara, watu kama hao. Kwa hiyo tunakuwa tunawaalika kwenye makongamano yetu. Na of course tunaitangaza kupitia haya makongamano, tunaitangaza Afrika na zaidi nyumbani. Kupitia makongamano naweza nikasema kwamba niko so proud, naleta watalii wengi sana nyumbani kwenye mashirika tofauti tofauti tu kuja kutembelea nyumbani. Na through haya makongamano of course tunazungumza vile vile kuhusu nani hii changamoto zetu za hapa na pale. Kwa hiyo kuna wanatokea pale watu, marafiki zetu, wafanyakazi wenzetu wanakuwa na spend pesa, Biba na mumeo, sisi tuna kiasi hiki tunaomba isaidie kwenye mambo ya shule. Habiba, sisi tuna kiasi hiki tunaomba isaidie kwenye changamoto ya maji. Habiba, sisi tuna kiasi hiki tuna sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukipata of course pamoja na kampuni kama wanatusupport muda mwingine, basi nakuwa nakuja nyumbani, na kila nikija nyumbani nahakikisha siondoki bila kuacha tabasamu kwa watoto wetu.
Nice. Hongera.
Asante sana.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Mcheza kwao hutunzwa. Yes.
Ehe, nice.
Kabisa, kabisa.
Na wewe sasa mcheza kwao wewe, umekaa hapa Ujerumani kwa zaidi ya miaka 10 na sasa nataka kufahamu bado una uraia wa Tanzania?
Mimi kubadilisha uraia wangu haiwezi ikatokea. Selina, haiwezi ikatokea.
Hata mume akikushawishi?
Kashajaribu.
Umependa boga, penda na ua lake.
Haiwezekani, si lazima. Sababu unapewa akili lazima unaangalia hiki nifanye, hiki ni ndo tofauti ya binadamu na hayawani. Hayawani yani mnyama. Tofauti yetu binadamu kapewa akili.
Unachekecha, unaamua hiki nataka, hiki sitaki.
Yes, yes. Mnyama hajapewa akili, ndio maana mnyama anaweza taka jamiiana mbele ya watu na kitu ambacho binadamu hawezi kukifanya uliopewa akili. Yeah, of course ananiambia Biba hivi na hivi, labda naambia kwa nini? Unaweza ukanipa sababu kwanza ya kubadilisha mimi nani? Ya kubadilisha uraia wangu.
Si mke wangu, tuko huku wote, unaishi huku muda mrefu.
Nimetoka Nchi niliotoka haina vita na Mungu asitujalie hiyo kitu.
Amina, amina.
Ni nchi ya amani. Nimetoka nyumbani kwetu sijaharibu. Kila nikirudi napokelewa tu vizuri, mtoto wetu, dada yetu, ndugu yetu, wananipokea vizuri sana. Narudi nyumbani na I feel so free, I feel so proud, I feel kitu ambacho huku hata uishi miaka 50 hawakutambui kama wewe ni Mjerumani.
Hata kama una pasipoti yao.
Hata kama ukihold passport yao, sinaona yanawapata watu. Hawakutambui that du bist Deutscher. Nine. Wewe ni Mtanzania ambao umenani hii tu mkoba wetu, passport yetu. Hawakupi ile priority number 1 kama kwamba ni Mjerumani. Hapana. Hivyo niliviona mimi hivyo. Umeona? Sasa nikasema Sio tu kunipa, vimeniumiza kwa kiasi kimoja, kwa aina moja au mbili.
Vimekupa wasiwasi?
Sababu nakumbuka kuna siku moja tuko kazini, hii story iliniumizaga sana. Kuna rafiki yangu mmoja kipindi cha Christmas. Unajua kipindi cha Christmas ni nani, ni sikukuu kubwa sana huko kwao. Na wengi wanawahi kuchukua holiday kipindi hiko.
Sana.
Utakuta tunaofanya kazi sana ni foreigners kipindi cha holiday na hasa Christmas. Sasa kuna mwenzangu mmoja kutoka West Africa, ni Cameroon, ana passport ya Kijerumani. Yeye aliingia hapa tokea mdogo.
Katika kunania akatokea mmoja mwenzangu akasema, ah, hawa Wajerumani washa nani hii kwenye sikukuu yao, naye akasema na mimi mwenyewe vile vile ni sikukuu yetu hapa Ujerumani.
Mhm.
Akatokea Mjerumani mmoja kama kwa dhia akafanya kama "Bist du Deutscher?" Kamuuliza na mwenzangu kwamba "Are you a German as well?"
Mm. Mm.
Yule rafiki yangu akashtuka na mimi kama nikashtuka. Akasema, "Yes, ich bin Deutscher." Okay. Sikuwa nimefahamu hilo. Yaani mwambie hivyo, sikuwa nimefahamu hilo.
Mm.
Ile kitu ilimsononesha rafiki yangu na mimi pia iliniumiza sana, kwa sababu kuna Wajerumani ambao Wajerumani sawa, lakini ambao wamezaliwa hapa na wao pia ni Wajerumani wanajihesabu.
Yeah.
Sasa umeliona hili swali, "Bist du Deutscher?"
Au huyo tu, kwa sababu unajua kuna wengine pia sio wote, lakini kuna baadhi pia wana hivyo vijitabia vya ubaguzi. Yamkini alikutana na mmoja kati ya hao baadhi, ndio maana akaamua kumuonyesha kama wewe sio wa kwetu, hata kama unajifanya wa kwetu, yani anamshangaa in a way ambavyo labda system inamtambua, lakini huyu tu kaamua kumuonyesha usijiweke kwenye level zetu.
Na nikwambie kitu, ili neno lilimkosti, alikosa kazi. Si unajua vile walivyokuwa nani Wajerumani kwenye haya maswala, ilimkosti, alifukuzwa kazi kwa sababu yule rafiki yangu alienda mbali.
Yeah, hawataki.
Na mbaya zaidi, shahidi nilikuwa mimi, niliwekwa mimi kama shahidi, na kweli niliyasikia yale. Yes, nilivyoenda nikasema hiki ndo nilichokisikia, anachokisema ndo nilichokisikia.
Nakeka.
Yes, ilimkosti, alikosa kazi. Sasa vitu kama hivyo, au unatoka unaenda dukani au somewhere, umekosana tu na mtu, unasikia "Geh nach Hause,
Nacheka kama mazuri.
geh nach Hause." Kwa hiyo kwani mimi, kwa hiyo hapa ni nyumbani kwangu. Kwa unaona kabisa hawakutambui kwamba wewe ni upo nyumbani, wanakutambua wewe kama mgeni. Then I was like, okay, nyumbani kwetu Tanzania,
Yeah. Kasema sitaki basi.
kwa nini ni change passport yangu? Sasa hivi inawauma wao, wakikaa kazini, time nyingine wataniuliza, "Habiba, ya bist du Deutscher oder yani una nini gani? Una uraia pia wa hapo ushachukua?" Yeah, of course, miaka yote na mume Mjerumani. Naambia ne, ich bin kein Deutscher, ich bin Tanzanianer. Lakini Habiba, umekaa hapa miaka mingi. Na naambia kukaa miaka mingi ndo kuna watu wanaozaliwa hapa. Mimi sikuzaliwa hapa, hata kama nimekaa miaka mingi, mimi bado I'm still Tanzanian. Na naipenda nchi yangu, naheshimu nchi yangu. Hutaki passport? Wasema tunashindwa kuelewa, wewe ni mmoja katika watu 1,000 ambao tunasikia unazungumza kitu kama hiki. Wengi wana fight wapate passport. Nikamwambia ya nini?
Yeah, kila mtu na mapenzi yake.
Nikamwambia I'm so proud with my passport. Huwa nawaonyesha namna hiyo. Inawauma. Inawauma pia hiyo. Sasa sijui hata lipi ufanye zuri. Nimehold my passport.
Mnaniuliza kwa nini sina.
Kama kweli kuna mmoja kaniambia kama hivyo mapenzi yako sana hivyo basi na nchi yako na nini, basi why you are here?
Rudi kwenu.
Ikaja tena hilo swali, why you are here?
Kazi na familia.
Hapana, mimi naambia hivi, muulizeni Mjerumani mwenzenu aliokuja kunifuata kwetu. Sijaja hapa mimi, nimefuatwa. I'm not a refugee.
Haya.
Sija nani nchi yenu kama refugee au labda kuja kutafuta maisha. Mimi nimeolewa na nimefuatwa nyumbani kwangu, sikufuata kutafuta hapa. Kwa zungumzeni na mtu wenu.
Kama mnitaki anirudishe.
Shut up.
Dawa ya moto ni moto.
Moto ni moto.
Yeah, lakini hizo ndio experience.
Sasa hiyo mojawapo ilinipa nani sana mimi nikasema no. Alafu kingine vile vile kazi. Nikasema nataka at least nifanye kitu nyumbani, nibadilishe kitu nyumbani. Kama unavyojua pia na hatuna dual citizenship hizo zote hizo nini, nikaona ya nini yote, let me hold my passport.
Yeah. Haya, jamani, huyu ni Habiba, ni Mtanzania ambaye anaishi hapa nchini Ujerumani. Kidogo ametupitisha pitisha kwenye safari ya maisha yake kutoka nchini Tanzania mpaka hapa Ujerumani ambapo ndio anaishi hapa yeye na familia yake. Nini kimemleta? Tayari umesikia ameeleza mengi, ikiwemo shughuli anazozifanya. Kwa ufupi, najua ana mengi, kapu la Habiba limesheheni kwa kweli, mambo lukuki. Hatuwezi kuyazungumza yote, lakini walau yale machache ambayo anatumegea hapa, naamini kama wewe ni Mdau ambaye ungetamani kusafiri kuingia Ujerumani, kuna vitu utavisikia kutoka kwake, utajifunza. Lakini pia kama unapenda tu lifestyle ya diasporas mbalimbali ama lifestyle za ughaibuni, basi kupitia wageni wangu hapa unaenda kuyasikia na kujifunza. Endelea kuwa nasi, hii ni Talk to Diaspora.
Diaspora, talk to diaspora. Diaspora, African diaspora.
Tunaendelea na Talk to Diaspora. Mgeni wangu kama nilivyokuambia hapo awali anaitwa Habiba. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi hapa nchini Ujerumani. Tumeshasikia mengi, kama umepitwa pitwa wewe rudisha nyuma tu huko. Utazisikia stori zake. Ametuambia anaishi hapa, ameolewa hapa. Lakini sasa hivi Habiba nataka sasa nifahamu. Uligusia kidogo baadhi ya vijitabia sivyo vya Wajerumani wote, na yamkini wakati mwingine sio hata Wajerumani, kwa sababu tunafahamu tabia za ubaguzi zipo, yani naweza sema duniani kote, hata nchi zetu za Afrika kuna watu wana vitendo vya ubaguzi, aidha wanafanyia wageni ama watu mnafanyiana wenyewe kwa wenyewe kutokana na klasi, mtu anavyokujaja na kufanyia vitu unaona hey, huyu si mwenzangu, mbona inakuwa hivi? Kwa hiyo tabia za ubaguzi zipo duniani, na ndio maana mataifa, viongozi mbalimbali wanajaribu kupiga vita hivyo vitendo, kwa sababu sio kitu kizuri. Nataka nifahamu wewe umeshawahi kukutana na matukio ya ubaguzi hadi ukakaa chini ukasema hey, I say hapa mbona kama nirudi nyumbani, ama mbona kama wanataka nirudishe mguu nyuma, lakini unapambana tu, unavumilia. Na kama umekutana navyo ni katika mazingira yapi na nini hasa kilikutokea?
Swali zuri. Nadhani kwa mtu yeyote aliyoishi nchi kama hizi za Ulaya, Europe, Marekani na wapi na wapi, nani kama hii ya ubaguzi lazima utakutana nayo, unless labda umeingia tunakutoka. Kwa mtu ambaye wa miaka kama hivi yangu ambayo tumeishi, lazima utakutana navyo tu, kwa sababu ni vitu ambavyo wanaishi navyo. Kwa mimi kama mimi nilikuwa tayari nimejiandaa
Toka ulikotoka.
Toka nilipotoka, sababu mume wangu aliniweka tayari. Akaniambia, mke wangu, nchi tunazoenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kuna matukio ambayo unaweza kukutana nayo, tafadhali asikushangaze, calm down, zungumza na mimi, kuna hiki na hiki na hiki kitokea, naomba react namna hii, naomba. Yani alikuwa ameshaniweka aware, sababu nikawa ninajua sasa. Na of course vimewahi kunitokea pia mimi, vimewahi kunitokea. Mfano unaweza tukaenda uka argue na mtu akaona umemshinda point, basi kitu chake kikubwa atakwambia kama hiyo geh nach Hause. Yani hapo ndo amekasirika, amekasirika, hana point tena, umemshinda kwenye kila kitu. Inakuja hiyo, nenda nyumbani kwenu, rudi nyumbani. Eh? Makazini sio moja kwa moja, lakini unaona ile indirect way yapo pia. Inaweza kawa labda kwa mabosi au kwa wafanyakazi wenzio, vipo. Siwezi kukataa kwamba kwa vipo, ila jinsi wanavyodili navyo, wanadili navyo naweza kusemaje, yani kama hivyo nilivyokupa huo mfano ambapo mtu unaweza ikakukosta hata kazi yako. Yes, wanadili navyo.
Kuna namna mtu labda anakufanyia bila kukutengenezea mazingira ushahidi, ila kinakufikia mlengwa. Unajua hapa hili ni langu hili.
Na kinani hii ukimripoti yuko nani hii, kwa sababu kwenye kazi yote ukienda vitu kama hivyo mnapewa katika zile protocol za kazi. So unajua racism inavyozungumzwa, inavyolaaniwa kila kona. Sasa swala kama hili mtu yote akienda nalo ukilihisi tu au mtu akaliropoka tu ukamripoti, watu wanaachishwa kazi wengi sana.
Wewe umekutana na lipi hasa?
Ndio kama hivyo ninavyokuambia, sio
Mbali na kwamba nenda kwenu, kitu gani cha kukuumiza zaidi ama Mungu kabariki unaviona kwa wengine kwako havijatokea?
Ndio kama nilivyokuwa nimekuambia, wako very careful, wako very very careful kwenye mambo ya ubaguzi, kwa sababu wanajua system inawabana tena inawashughulikia. Sasa mfano mwanzo, jina langu mimi Habiba Shaaban, yani ubini wangu wa nyumbani kwa baba.
Habiba.
Unaweza ukaona yani makazini au kwenye jambo lolote au labda sijui ni hospital, naweza nikasema yani utaona kama pia yani wanaangalia majina. Majina. Huyu wanajua kabisa huyu foreigners. Bila hata kukuona najua kabisa huyu foreigner. Kwa hiyo unaweza tu ukawekwa pending au vitu kama hivyo. Umeona, au usipewe ile first class service, you see treatment, wanatizama pia.
Treatment.
Hiyo imo, nisikilize kwa makini, hii kitu imo na nilishawahi kuiona. Sasa kuna wakati ile wakati kila nikiwa narudi, nikiwa nakuja kwa mume wangu Holland, walikuwa wananisumbua sana. Unakuja kufanya nini? Holland anakuuliza Yes, airport pale.
Airport.
Mbona hujaenda nchi nyingine? Why Deutschland? Kwa nini Ujerumani? Ambia yes, nakuja Ujerumani. Hayo ni maswali yao wameyaweka. Na kikubwa kama ninavyokuambia, usireact kwa hasira.
Panic.
Kwa sababu ile ni part of their job. Wanataka kitu kama hicho. Hata kwenye visa, kwenye kwenda kuomba visa, wana trick questions ambazo wamezisomea hizo. Kama mtu una roho ndogo, unasema kabisa, yani nini? Anakwambia tu mtu, why German? Why not Italy? Why not Spain? Why not Nigeria?
Hizo ni mipango ya baadaye, nimeanza na hapa.
Mbona? Sasa ile trick yao mojawapo kuangalia utareact vipi. Sasa ni vizuri kama nilivyokuambia, mimi mume wangu alikuwa ameshaniandaa kwa mambo mengi, ameshanitayarisha. Basi unafika pale nani hiyo, nakwambia hivi, why Deutschland? Ambia yes, naenda Deutschland kwa sababu na familia kule, nimeolewa mimi. Umeolewa? Okay. Ukisema tu habari ya kuolewa, nakwambia okay, come. Wanakupeleka kwenye ofisi moja. Tunaomba dokumenti zako za ndoa.
Ndoa. Kwa hiyo lazima ziwepo kwenye simu ama kopi umetembea nazo everywhere.
Hiyo ilinikosti sana. Kuna muda unaweza kaenda sehemu labda internet iko weak au labda nani hii uzipate, unazisaka zile, umeshaona?
Yeah.
Sasa ikawa inanikosti mimi natembea nazo, natembea na vile vinani.
Wanataka original ama copy?
Of course unawapa original, wanatoa wao copy pale. Unaona? Tugia namba ya mumeo. Nawapa pale namba. Na sio kama wanampigia, wanakutisha tu hapo. Sehemu unaofikia. Sasa ikafika wakati nikawa nimechoka na lile swali. Nikawa namwambia mume wangu kila wakati. Akaniambia, Habiba, I'm sorry. Hiki ni kitu ambacho kama nilikwambia utakutana nacho. Lazima utakutana nacho. Sasa ku avoid vitu kama hivi, change your surname. Manake huku tukinani hii si lazima, lakini ni vizuri ukiwa na surname ya mumeo. Ndio tunavyofanya huku. Nikamwambia okay, hilo nalielewa, lakini mimi unajua mimi dini yangu mimi hainiruhusu kufanya kitu kama hicho, kuchange jina la mzee wangu nikachukue surname ya mume wangu. Akanambia, Habiba, yes, Muslim.
Muslim.
The choice is yours, Habiba. Waendelee kukusumbua hivyo au uchange hilo jina. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo ya kwenye system zao, sio kama watu tunapenda. Wengine hao wanaochange passport maskini sio kama wanapenda uraia, wana shida nyingi wanakutana nazo, wanachange uraia wao. Kama hivi tunachange majina. Leo mimi hapa ubini wa babangu sijulikani nao. Hapo ukiuliza tu Frau Meskan, Frau Mesken, hata mtoto atakuleta kwangu. Naitwa Frau Mesken. Nikaanza pia kuona kuna mambo yanabadilika kazini. Same. Wakwambia tu unajua huku sisi huko hatutumii nini Vorname, Nachname, oh, surname.
Tumia. Yeah.
Sasa ukisema okay, unaitwa nani? Frau Mesken. So unakuta mtu anasema oh. Au labda hata bila kukuona anasema huyu ni mmoja wa kwetu. Hivi hivi
Nikisha kuona ndo anaona.
kuna siku nimeshasikia hivi hivi mtu hapo. Akamwambia hebu muulize. Sasa vile nilivyo wanafikiri labda nimemix. Baba au mama Mjerumani. Umeshaona? Kaambia no, my man, my husband nimeolewa na Mjerumani. Okay, Mesken ni wetu huyo. Wanakwambia hivyo, ni wetu.
Utaona treatment nazo zinabadilika. Kwa nini? Wanaogopa wao wenyewe kwa wenyewe, wanaogopana kutendana, sababu wakishajua kwamba una mtu hapa, umeolewa au umeoa, huwezi kuwa, yani vile utapopata usumbufu kutoka kwako si sawa na yule foreigners mgeni ambaye hana baba wala mama, ni yeye kama yeye. Lakini kukiwa na neno la Mjerumani ndani wanaogopa, kwa sababu wanajua kila mtu jinsi wanavyoenda kwenye system zao. Nani anajua huyu atanipelekesha mumewe Mjerumani, huyu atanipelekesha mkewe Mjerumani, hawezi kukubali. Tunajuana wenyewe na kila mtu anajua nini Gesetze.
We, haya jamani, mambo ndi hayo. Lakini si mbaya. Habiba katika stori yake yeye ni mtazamo wake na msimamo wake kuamua kuhold passport yake, na ameeleza sababu zake, lakini pia amesema nia yake kwa nini anatumia hilo jina, kwa sababu ya changamoto baadhi alizokutana nazo, akaona ili kuziepuka akiwa na jina la partner wake kama moja ya majina yake inamuokoa, lakini kwake ameshikilia msimamo wake wa uraia wake na pasipoti yake. Si kosa, si dhambi, si sheria kwenye kipindi hiki kusema lazima ubadilishe ama usibadilishe. Tunataka kusikia. Ndio maana anasema hapa tunajifunza kupitia experience za wao kama diaspora, kila mtu na mtazamo wake. Na nitoe tu angalizo ni kwamba tunazungumza hapa ni kutokana na experience binafsi ya mtu anayokuwa anaipitia, kwa sababu kwenye maisha kila mtu na njia zake.
Yes.
Inawezekana kwa Habiba story imekuwa rahisi zaidi, ama safari ya maisha yake ughaibuni imekuwa ngumu zaidi, tofauti na kwako, ama tofauti na kwa mwingine ambaye labda mbona hakuwahi kukutana nayo, ama hakuwahi kupitia hizo shida, ama mbona kwake ni rahisi zaidi. Kila mtu ana ya kwake. Kwa hiyo tunapokutana nao hapa diaspora, tunataka tusikie ili tujifunze kwa pamoja, ili leo na kesho wewe ambaye utatoka na kwenda kwenye hilo taifa, ukikutana na alichokihadithia unajua walau basi wapi nianzie, kama lilikuwa ni baya zuri nipite nalo lipi, ama kama nilikuwa sijui, kwa sababu pia wanatufundisha, basi ufahamu miongozo na misingi ni ipi. Sawa eh? Yes, tunaendelea. Ehe, Habiba, niambie maisha Ujerumani sasa. Tushaongea mazito mazito kidogo, tupige soft story. Maisha unayaonaje kwa ujumla, hali ya hewa, vyakula, nini hasa unakipenda Ujerumani eh?
Maisha ya Ujerumani ni mazuri ukiyawezea. Europe is not easy, kwamba unasikia tu Europe, Europe labda nitaenda kama vile watu wanavyofikiria.
Sio tena, sio mambo ya Afrika, not for beginners.
Kama no Europe tena Europe naweza nikakwambia kwamba imezidi.
Sasa hivi ni Europe.
Afrika unaweza kuwa broke ukamgongea shangazi ukaenda kula, ukamgongea mjomba leo huna pa kulala ukaenda kuja, lala hapo katandikiwa hata kigodoro, mbona mapema
Yeah. Na ukiondoka unaulizwa mbona mapema? Na raha.
Lakini ni vitu ambavyo Europe huwezi kuviona, havipo yani mpaka mpange.
Kwenda kwa mtu mpaka mpange.
Na hiyo kitu ambacho kimojawapo kilinishtua sana Europe, nilipata culture shock. Mojawapo ni hii ya mgeni kutokuja kwako bila kukutaarifu.
Na akija aje na chochote.
Si lazima kuja na chochote, lakini no, kuja na chochote si lazima, unless labda kama kuna kijishughuli au nini nini, lazima unakuwa na chochote kama wine au ua nini, hizi ni tamaduni zao.
So mgeni mie nimekuja kunywa vinywaji bure hapa.
Kuna siku Selina, niko hapa, niko mgeni mgeni hapo, suna hapo nje kwetu kuna hiyo ice dealer umeiona. Sasa kama bahati tu nimefungua dirisha nikamuona mama mkwe
Mama mkwe wako.
wangu. Basi I was surprised, nikafurahi tena, nikamwambia mume wangu, mama yuko hapo, naona tutapata ugeni sasa hivi, kwa sababu sikaja hapo nani kula ice cream hapo kwa vyovyote atagonga hapa kwa sababu ni jirani.
Dukani la yeah.
Basi mume wangu alikaa tu ka relax tu akaniangalia akaniambia, no, sio mgeni wangu huyo.
Mama yako.
Nikamwambia, Peter, mama unasema sio mgeni wangu? Anasema sio mgeni wangu kwa leo hajanitaarifu. Nikamwambia mama pia kutaarifu. Akasema sio mama tu, hata mtoto wangu. Hata mtoto wangu hawezi kuingia hapa bila kunitaarifu.
Hizo mbombo ngafi.
Huwezi kuamini Celine, nilikuwa naisubiria labda hodi, na kweli hatukupata hodi. Kwa ni nani zao wenyewe wanajuana. Aliondoka mama kamaliza kula ice cream yake huyo. Na kwa mtoto wake ni hapa. Lakini kwa kuwa hajamwarifu mwanae kwamba anakuja, of course kama hata angegonga angefunguliwa. Lakini ni kwamba Taratibu zao wamewekeana. Na hilo moja tu. Lingine la pili, huku watu hawapigiani simu. Mwisho wa kupiga simu saa 2. Saa 2, simu za kawaida.
Imekuwa kama ile mambo ya mwisho kupiga kelele saa 4, kama una shughuli mziki mwisho.
Mwisho saa 4. Sasa huku pia kuna simu. Simu mwisho saa 2. Simu
Hata kama nina dharura nataka nikutaarifu.
Sasa hizo dharura zinazoingia zaidi ya saa 2 zinahesabiwa ni simu za dharura tu. So kama umekurupuka huko na nini na idea yako na jambo lako, saa 3 usiku nampigia mtu simu. Ukipokelewa mshukuru Mungu. Hizo pia ni taratibu za huku.
We.
Yeah.
Haya jamani, mnasikia?
Na vyakula of course, kuhusu swala la vyakula, vyakula mwanzo ilikuwa inanipa tabu, lakini sasa hivi tena kama nilivyokuambia nakula huku kila kitu.
Ubebi maharage, mimi nabeba maharage, unga.
Kula, sibebi kitu. Nikija sibebi kitu. Mwanzo kidogo kama nilivyokuambia ilikuwa inanisumbua, lakini hata hivyo pia sikuwaga nabeba kitu.
Mimi dagaa siwezi kuacha.
Nilikuwa anachopika mume wangu na nakula. Hiyo kitu ilinishinda, hiyo inaitwa dagaa. Hiyo si hiyo hapana, sikuwahi kubeba vyakula, nashukuru Mungu.
Dagaa siwezi kuacha nikibeba.
Of course nilikuwa na vitamani vyakula na nini, pilau, biriani, something like that. Nilikuwa nani hii, akawa ananichukua mume wangu katika nani hii, kulikuwa na shughuli labda za Afrika au kama kuna sehemu kuna nani hizi sherehe za Kiafrika ananipeleka, nitapata pale pilau, nitapata nini, au mwenyewe nikipenda hapa nyumbani nakuwa napika. Umeona? Kwa kitu kama hicho. Ila sasa hivi sina shida, nakula vyakula vya Kijerumani kasoro labda nguruwe. Hiyo nguruwe ndo sina, lakini vyakula vya Kijerumani sasa hivi navila tu vizuri bila shida yoyote.
Vikusumbue.
Mume wangu ndo mwenye shida. Mume wangu hali chakula kingine chochote zaidi cha kwao.
We.
Hata tukiwa kwenye nani, anatafuta restaurant kubwa kubwa hizi ambazo zina wapishi wa Jerumani ndani. Yeye hiyo yeye inamsumbua, lakini mimi hata nikipika hapa tunapika viungo viwili.
Hajaonja biriani? Oh.
Ugali, siku nikipika ugali anasema hii nini beton, ile ya kujengea nyumba nini, zege. Zege ya kujengea nyumba hiyo, tumbo litaganda. Hiyo kitu ananishangaa mpaka leo hiyo nikiwa nakula.
Unakulaje ugali afu na mkono?
Alafu na mkono. Kula na mkono haimsumbui sana. Anajua utamaduni wetu wa nyumbani, kula na mkono haimsumbui sana.
Si aonje?
Ila ile kushika anasema moto sana itatoka na ngozi. Ananiambia hii itatoka na ngozi. Kwa hiyo labda upike ule ugali ule wa Kikenya. Si unajua ugali wa Kikenya?
Au wapike afu uache upoe? Sasa huo ugali gani?
Si ndio hiyo wa Kikenya unakuwa kidogo una ugumu.
Raha ya ugali moto.
Lakini wa kwetu ule wa kinini hapana, hiyo hawezi kabisa, anasema itaondoka na ngozi.
Hawezi.
Kwa hiyo vyakula vya kwetu yeye mpaka leo.
Jamani. Sawa, cha msingi anapata cha kwake.
Yeah. Ila kwa maisha kama maisha, mimi naweza nikasema kwamba napenda, of course napenda sana nyumbani, lakini nimepapenda sana Ujerumani. Kwa nini nimepapenda Ujerumani? Haki za binadamu zinaangaliwa sana.
Systems work.
System yao ya kibinadamu, yani unaona kabisa kwamba hapa ninaishi. Kuna kuishi na kuna kuishia. Lakini hapa unasema hapa ninaishi.
Jamani. Haya bwana.
Kwa nini nasema hivyo hapo naishi? System ile kwanza kwenye mambo ya healthcare, asikwambie mtu. Hakuna mfano.
Mimi ninavyopataga shida kupata tamini jamani, unaomba appointment leo, unaomba njoo wiki 3 zijazo.
Appointment kweli, appointment lazima ujipange kwenye appointment.
Unaumwa mpaka unaumwa tena. Sasa.
Lazima ujipange. Na hili swala la appointment hili naweza nikalizungumzia, nataka kulizungumzia kivipi? Hapo kama una appointment na mtu au
Hata hospitali mimi kuugua, unaenda kuambia daktari, anakuambia njoo tarehe fulani.
ndio.
Yaani nimeenda leo, nishazoea nyumbani Tanzania, naenda dirisha, naenda maabara, maabara kwa dokta, majibu haya hapa, unaondoka dawa kanunua, ushamaliza. Lakini hapa nimeenda, unaulizwa na appointment sina, haya, wanachukua kadi leo tarehe 10, unaamba njoo tarehe 17. Kwa hiyo hizi siku 4 5 zote nakaa nasubiria tu.
Sasa hiyo ni kwambia labda kitu kimoja, au kama ukijua labda nikufundishe. Ukiwa na appointment, ukiwa na jambo la kawaida labda check up, lazima unapewa termin appointment, ndio hiyo inayokaa. Unaweza kusubiri miezi 2, miezi 3. Ila kama mtu yuko serious emergency, hupewa appointment. Wanakupa nani hii, unawaambia yani kwa sababu mna tatizo na tatizo langu ni emergency, unapata termin ya haraka. Yes. Ambaye tatizo langu ni emergency na si la kusubiri.
Okay. Inawezekana pia tatizo labda lugha.
Labda gonga na
Ukagonga na unamwambia nakwambia na mimi naumwa, njoo siku fulani, nitakujaje siku fulani naumwa leo.
Yeah.
Kumbe kuna kujieleza pa jamani hii leo.
Kuna kujieleza. Ich habe Notice Situation.
Na so
Ich brauche unbedingt Termin. Dann watakupa siku hiyo hiyo tutaipata.
Dankeschön.
Ya beta beta.
Ehe. Okay, kwa hiyo umeipenda Ujerumani system yake inavyofanya kazi.
System inavyofanya kazi, watu wako serious. Mwanzo nilikuwa nashangaa tukitembea hapa hapa kwetu tunapopaona hapa nje. So unaona, unaiona barabara imenyooka haina shida yoyote. Unaweza ukaamka lakini asubuhi ukakuta inachimbwa. Wanang'oa ile iliyokuwepo. Sasa I was like, naambia mume wangu, hii barabara ina kasoro gani? Mume wangu akawa ananiambia kodi zetu hizi. Hatutakiwi tukae nani barabara ina mapengo au barabara ina magurudumu. No way. Ukiona hivyo kuna kitu kimeshaonekana. Na hii ni kodi zetu. Wako so proud kulipa kodi. Kama unavyojua Mjerumani hachezi kwenye nini?
Yeah, ai, tax, it's not a joke.
Kwenye taxi. Lakini anakwambia tunafurahi tunachokilipia tunakiona. Na lazima watuonyeshe hiki ndio mnachokilipia. Sasa tusipoona barabara zinabadilishwa au barabara zinaongezwa au nini kinao, lazima tutahoji. Sasa wanafanya hivyo, wanatuonyesha kodi zenu zinafanya.
Usafiri wa uhakika.
Yes, usafiri wa uhakika, barabara za uhakika, nini ya uhakika. Hebu niambie mambo kama kwenye nani sekta ya healthcare. Kuna nchi hapa Europe ipo nani hii kama Ujerumani? Marekani haingii ndani. Marekani haingii ndani. System yao ile ya healthcare walivyoiweka hapa. Umeona? Kwa vitu kama hivi kwenye appointment au labda unaenda sehemu hivi kuna foleni, unakuta watu discipline ya hali ya juu. Mtu achomozi tu kama nyumbani akaenda kakuta watu hii kitu inanishangaza mpaka leo. Anakuta watu wamekaa kwenye foleni, yeye ndo anajifanya ana haraka zaidi, haheshimu wale aliowakuta pale, anaenda anajichomeka katikati.
Umenikumbusha kuna siku nilinunua mkate mwanzo mwanzo, lakini kabisa nikaona he, mkate kimkate tu watu mtu ana kibaskeli kina mavitu hivi. Nikasema hadi nikae nisubiri mpaka huyu na yule wamalize. Nikawapita nakwambia, nilikatwa jicho la Entschuldigung.
My goodness. Ndio. We utuone hapa sisi tuliokuwepo hapa. Yani kwamba umeenda kama umekuta mtu wa 49 wewe uwe wa 50.
Yaani nikasema we, kumbe na unalipa tu peni na mtu ana vitu kama nyumba nzima.
Yes. Na wanaheshimu mabanki wapi, kama kuna foleni, foleni ifuate utaratibu.
Yeah. Yaani utapanga foleni.
Na kingine pia ambacho mimi nilichokipenda, nenda barabarani kwenye hizi lamp hizi taa za barabarani. Tizama kwa makini, wewe simama tu, tizama kwa makini. Iwake taa nyekundu, sio mtu avuke.
Nyekundu mtu havuki. Yeah.
Hakuna Mjerumani anaoenda.
Eh.
Atakayepita pale, wewe mtizame tu, sisi au East Europe.
Tuna haraka.
Kama akiwa na rangi East Europe, labda Bulgaria, nini wa nini hawa.
Ehe. Hao ni wenzetu.
Umesikia hii East Europe, yani ndio nakwambia, au Mturuki.
Jamani.
Mwenyewe mume wangu huyu hapa mwenyewe huyu havuki. Huwaga nakaa hivi. Mimi nilikuwa naambia sasa hapa tunasubiri hewa.
Hamna hata gari.
Kushoto hakuna gari ya mtu ende. Anasema no way. Wallahi anasubiri mpaka nani yake.
Taa kama haifanyi kazi.
Hapana, hata kama ifanye kazi, si wanajua kwamba hapa taa haifanyi kazi na hakijawahi kutokea kitu kama hiko. Watu wako serious na maisha.
Yaani.
Kwa hiyo anakaa anatizama, utaona Mjerumani havuki. Wanaovuka ni foreigners. Yaani ile discipline ilivyokuwa imenani hii hapa. Ndio maana nakwambia it's not easy kuishi hapa. Kama huna discipline hapa pana kushinda.
Sasa unakuta gari unaona ndo ile itaniacha.
Ndio.
Eh, nisubiri gari ile na hiyo na unavuka uwai.
Hapana, hapana, hawafanyi hiyo. Ni watu wamenyooka.
Yeah. Na hiyo ni kitu kizuri jamani.
Ni kitu kizuri, yes.
Nacheka lakini ni kitu kizuri kwa sababu hata ndio maana hatuoni ajali za barabarani za ovyo ovyo.
Ndio, za ovyo ovyo.
Yaani mimi toka nchini nimeingia kusema ukweli sijawahi kuona kwa sababu baiskeli zinapita njia za magari.
Ndio, ndio.
Hukuti mwenye baiskeli kagongwa, kaguswa, hata kaguswa ukapigiwa honi.
Vinapita vitu vitatu au vinne, anapita binadamu, inapita baiskeli, inapita treni, inapita basi.
Lakini njia ni hiyo na kila mtu anaheshimu, aliyeruhusiwa kavuka, ikiita gari gari itapita watu.
Anaheshimu.
Yaani hakuna ajali za barabarani za ovyo ovyo, na kwa sababu kila mtu anajua anatimiza wajibu wake.
Discipline. Yes. Kabisa. Dereva anaheshima na mpita kwa miguu vile vile anaheshima.
Yeah.
Na hata kama dereva akiona labda mtu ka misbehave, mgeni yule anavuka au vipi, wakati sheria ni ya kwake, anamheshimu yule mvukaji.
Unajua tu huyu ajui.
Yeye anasimama.
Kwa sababu yeye anajua.
Yes, sio kama kwetu anaweza akakuvamia mtu tu akakuvamia.
Na tu sijui.
Yaani maisha hayahesabiki kule.
Hayahesabiki maisha.
Yeah, unaweza kuwa una haki ya kuvuka, taa imekuruhusu, lakini daladala ikatoka ikakupigia honi na ikakutukana juu, wakati niko kwenye zebra imeniruhusu nivuke taratibu.
It's too bad. It's really bad.
Yeah, hiyo kitu jamani, inabidi mataifa yetu yabadilike.
It's really bad. Sana sana.
Okay, nikikwambia Habiba, zungumza na mwana diaspora anayekusikiliza mwenzako, kwa sababu najua uko kwenye community za diaspora mbalimbali. Una neno gani la kuambia kama ushauri, kwa sababu mnaishi huku ninyi wote wageni, mmetoka nyumbani, mmeacha ndugu jamaa na marafiki, mmekuja kutafuta maisha ama kuishi maisha mengine. Tunapokuwa huku ugenini, nini wito wako kwa your fellow diasporas?
Kikubwa nachoweza labda kuambia wenzangu wana diaspora hapa, tufanye juu chini, uwe na passport ya Ulaya, uwe na passport ya nyumbani. Napenda kusema kwamba nyumbani ni nyumbani.
Hata kama kichakani.
End of the day,
Home sweet home.
Zile nguvu pale zinapoisha, kwa sababu nguvu ikisha ujue na wewe tena kuhitajika kunapungua vile vile. Makampuni tofauti nao hawataki. Kuna age uko unaona, kuna baadhi ya age watu wana struggle kupata kazi. Nataka mtu mwenye nguvu, anataka mtu sharp, anataka vitu kama hivyo. Sasa pale watoto pia wameshakuwa, kwa sababu nimeshaona wengi, inakuja sasa ile feeling ya nyumbani. Sasa unakuta wengi walijisahau maisha yao wakayamalizia huku, wakaona kila kitu tu ni huku. Kumbe kuna muda, kuna age ikifika, mtu unataka kurudi ulipotoka. Unataka kurudi ulipotoka. Kwa hiyo tukae, lakini tusisahau nyumbani, tuwekeze nyumbani. Iwe isiwe, tujaribu. Najua sasa hivi kuna changamoto, kuna ndugu jamaa marafiki kidogo wanaumia kuhusu haya mambo ya dual citizenship. Hata tukijenga sijui hatutambuliki au tukifanya jenga, si una ndugu unaowaamini eh? Jenga kwa jina ni ndugu zako unaowaamini, wekeza ardhi eh?
Watu wanauana huko.
Wekeza ardhi yako unaowaamini.
Watu wanaogopa. Yeah.
Unaweza kusema kwamba kweli una we mtu hata mmoja kwenye familia ukitoa watoto wako unawaamini?
Yu, mama angu, mdogo wangu.
Huna kweli.
Wapo.
Sasa fanya, au kama vipi basi wekeza pesa, ziweke ambapo najua kipindi hiki nikitaka kuondoka au wakati wowote nikinani hii, nikirudi nyumbani naanzia hapa, nafikia hapa. Asikwambie mtu bora wa Afrika atoke aje Ulaya aanze kustruggle hapa apate matatizo shida, kuliko wa Ulaya afike nyumbani aanzie chini. So unajua vile tunavyoangaliwa huyu naye kakaa Ulaya miaka 20, huyu karudi si unajua vile watu wa nyumbani walivyo.
Karudi na headphone.
Maana sisi watu wa Ulaya ndio tuna damu mbaya. Chochote ukisema huyu naye, huyu kakaa Ulaya, huyu tena sisi tena ndio tuliolewa na wazungu kabisa. Huyu tena nani aliolewa. Umeshaona?
Yeah.
Vitu kama hivyo vikuepuke ukirudi nyumbani.
Yeah.
Uwe na chako. Na alafu pia kingine vile vile tujaribu sana vile vile kuzungumza mazuri kuhusu nyumbani. End of the day nyumbani ni nyumbani tu. Tusahihishane wenyewe tunapokosea, lakini mbele ya wageni tusimame kwenye jina la nchi yetu. Tulitetee, tulipiganie. Hata kama una kitu kinakuuma rohoni, lakini chini kwa chini Selenda tukikutana wenyewe tunapashana. Bwana hapo sio. Hapo sio. Si nimekupa mfano wa mume wangu na ule Mjerumani, Shoppers.
Yeah.
Akasema huyo ana Mjerumani hawezi kuiba, ana ugonjwa wa nani.
Akili.
So umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo penda chako. Kipende chako.
Sawa, jamani, tupende vya kwetu, ndivyo Habiba ambavyo anatuambia. Na labda tunaelekea elekea ukingoni. Habiba, nikikwambia ulitaka kushauri kidogo, nikwambia utarudi, lakini sasa ndio wakati mwafaka. Nikikupa nafasi ya kumpa maneno matatu ya muhimu mwana Afrika Mashariki ambaye anakutazama, anatamani na yeye kuingia Ujerumani ama kuishi nchi za Ulaya siku moja au hata Amerika, vitu gani vitatu walau vya muhimu kabisa unamwambia anafaa kuvizingatia kabla hajafikiria hata michakato ya kuanza kutafuta visa ama kufikiria kutoka Afrika kuja huko?
Swali zuri. Cha kwanza naweza kusema kwamba usifikirie kuja Ulaya.
We, mbona wewe upo? Hilo ndo swali litakalo kurudia.
Nimeolewa.
Aha.
Kiolewa una choice. Mnaweza mkaja, mnaweza vile msije. Kama mume amependa kukaa kwenu, mnakaa kwenu.
Si ndo mtu anakuambia bibi, nitafutie mzungu na mie nije.
Lakini kama unakula vizuri, Una kazi nzuri au una biashara nzuri tena Kule nyumbani.
Kule nyumbani.
Tena kama sisi wa Afrika, unajua hapa Ulaya zaidi wapo wafanya kazi kuliko waliojiajiri. Kwa sababu kazi ziko nyingi huko. Huku mfanyakazi anatafutwa. Nyumbani watu wanatafuta kazi, huku kazi zinatafuta watu. Ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sasa nyumbani ukiyawezea maisha, njoo Ulaya kutembea tu. Njoo Ulaya Kutembea tu.
Kutembea.
Ila kama huna jinsi, umeona hapa siwezi kutoboa, umeangalia siwezi kutoboa, mimi tu nitoke niende Ulaya, basi zingatia mambo makuu mawili au matatu.
Mosi.
Cha kwanza, ukiingia nchi ya mtu, mfano kama hapa Ujerumani, napenda kutolea mfano kwa sababu ndo ninapoishi. Ishi kama wenyeji uliowakuta.
Wajerumani Kwambia ukienda Roma ishi kama wa Roma.
Yes. Utapatia maisha. Hiki fanya, hiki usifanye. Fatisha hivyo hivyo. Heshimu culture yao. Si lazima uipende, ila iheshimu. Yapo mazuri, yapo mabaya. Mabaya waachie wenyewe, mazuri yaongezee kwako. Respect. La tatu. Hivi vitu vitatu ukiviweza, utaishi bila mashaka huko.
Jamani, mwenye masikio na asikie. Labda kwa kukusisitiza tu, Habiba amesema kama una ndoto na matamanio ama shauku ya kutaka kuja nchini Ujerumani, mambo ni matatu. Unapoingia Ujerumani, ishi kama Wajerumani. Unayoyakuta huku yapo mazuri, yapo mabaya. Mabaya waachie wenyewe, usiyanyoshee vidole, lakini mazuri yachukue yakusaidie. Lakini tatu, heshimu. Heshimu kila unayemuona, heshimu kila kitu, heshimu kila taratibu iliyowekwa ili ujiepushe na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza. Ukifanya hivyo, basi kwako maisha yatakuwa mazuri kabisa, au sio?
Naam.
Swali la mwisho kabisa la kizushi da Habiba, kabla sijakupa nafasi ya kuongea lolote ambalo labda nimesahau ungetaka kuliongea, nataka uniambie, bwana, rumors has a lot. Wanasema mwanamke aliyeolewa na Mjerumani ama aliolewa na raia wa kigeni ama aliolewa na mzungu anaenjoy maisha ya mahusiano kuliko kijana wa Kiafrika ama mwanaume wa Kiafrika aliyeoa mzungu. Eti kweli? Wakisema kwa sababu nyinyi dada zetu mnadekezwa, hawa ndugu zetu wa kiume wa kigeni hawa wanakutana na mapetipeti ya hali ya juu, mahaba ya hali ya juu, vitu ambavyo labda hawajavipata huko kwa wenzao. Kwa hiyo wakifika kwenu wanatulia, mapenzi yanakuwa hivyo. Lakini kaka zetu kwa sababu wamezoea kule, wao ndo making, wakija huku wanataka kupractice ule uking, wanakuta mahusiano magumu, ndo unasikia mzungu ananipelekesha, anafanya nini, siku tatu ndoa chali. Sasa mama mnadumu, wa baba vinawashinda. Eti kuna ukweli? Na kama ukweli nini kifanyike?
Selina, naona unanitafutia matatizo, nianze kutukanwa inbox na makaka zetu.
Sio, mimi nasema rumors has a lot, tunayasikia.
Hili ni swali moja zuri sana. Tena nashukuru umeniuliza swali hili. Unajua hii area yetu hapa kwetu panaitwa kwa Mr. Africa. Mume wangu anajulikana sana, yeye anaitwa Mr. Africa.
Kisa kwa Mwafrika.
Kaoa Mwafrika na safari zake nyingi Afrika. Sasa wengi hapa, yani hata kija Mwafrika yoyote, si Mtanzania, Mwafrika yoyote kapotea au kapata tatizo au chochote, huwa tunapigiwa simu. Anatafutwa pale kwa Mr. Africa, nenda pale, tunaambiwa ehe. Sasa na ndio hivyo hivyo, tuna baadhi ya majirani au rafiki zetu ambao watoto wao wameoa au wameolewa na Waafrika. Tushapata hapa kesi nyingi sana. Yaani tumekuwa mimi na mume wangu kama mfano.
Suluhishi. Masuala ya kimahusiano ya kimataifa.
Ya kimataifa, tumekuwa kama mfano. Utaona mama au baba anamwambia, nendeni kwa nani?
Mr. Africa.
Mr. Africa. Harmesken na mke wake ule Mtanzania, nendeni kwanza pale mkapate mawili matatu. We wamewezaje au nini unaweza ukawashauri? Alikuja hapa binti hapa analia Jerumani. Alikuwa ni Kuna asasi nyingi nyingi hapa zinakuwa zinatuma nani hii, kalikuwa nadhani dokta anasomea nani. Kwa hiyo nani yake moja wapo alitumwa, alikuja Tanzania.
Akapata kakaangu kwa mmoja wapo.
Alikuwa maeneo ya Dodoma nadhani. Akapata kule Mswahili mmoja akamchizisha. Sasa ule mtoto wa kike process zile zikamshinda yule kijana, kila akitaka kuingia huko wanamblock kule, kila akitaka kuingia. Basi alikuja hapa ameisha. Wazazi wake nao wamemwambia ya Tanzania usharudi, tunaomba uachane na kila kitu, unaanza upya nyumbani. Mtoto wa kike asikie aoni, anataka yule kijana aje. Embassy zina block, tufanye nini? Kwa wanakuja hapa, tunakuwa tunawapa baadhi ya nani hii, wengine wakuja na wazazi wao, mtoto wetu hivi na hivi na hivi, tufanyeje? Au ndo hivyo zinakuja kesi mke na mume. Kesi nyingi zilizotufikia hapa ni kesi za makaka zetu kuliko za wanawake.
Na kaka ndo shida.
Inaonekana hivyo. Na kwenye kila nani hii unaoisikia, yani mambo mengi yanafanana. Kama sio cheating,
Ndugu zangu
kama sio cheating, Basi kuna ule ukingi ule uzungumza hapa kwamba ehe nini mimi ndo mimi hivyo
disappoint. Sashazoea wanaume wa Kiafrika ni anatendewa na amri, ana hutoki bila kuniaga. Mimi ndo nikuruhusu, so wewe unipe taarifa.
Ndio kesi nyingi. Huwezi kukuta kesi ya pesa, yani kesi nyingi ni hizo. Sasa tunakaa hapa mara nyingi tunakuwa tunajiuliza kwa nini wanawake wengi wa Kiafrika ndoa zao na foreigners na hasa hao wazungu zinadumu. Tunarudi kwenye culture, Selina. Na lazima tuambiane ukweli. Culture ya Kiafrika imemjenga sana mtoto wa kike. Kwetu sisi tulikuwa tunaona kama mateso, lakini imetujenga, lakini imembomoa mwanaume. Imembomoa sana mwanamume. Ile culture ya Kiafrika haikutengenezwa internationally. Kwetu wenyewe sisi tu. Ndio maana akiingia mtu mwingine pale inakuwa vita.
Hatoboi.
Sisemi kama hawapo, wapo wanaume wa Kiafrika ambao mimi pia kaka zangu wameoa wazungu, wako nao wameoa, wengine wamejukuu, wanaelewana. Si wote, wapo of course wengine tu na nani nzuri, lakini ule kwamba I'm a man, I'm a boss. Tanaambia nenda utoke leo na rafiki zako, lazima uniage. Zile sasa zile ukiziendekeza sana, ndio maana nikasema kija kuishi hapa nililitaja la culture. Sababu ni hiyo. Heshimu culture zao. Mwanamke hapa nikae naye vipi? Kwa sisi wanawake wala hatuhitaji. Kwa sisi wanawake mwanamume anaona kama kaangukia nini wanasema?
Sasa naona mambo mbona sijakutana nayo?
Kaangukia dodo. Na ndio maana mwanamume wa kizungu akiona mwanamume wa Kiafrika, yani kuja kuachana, sijui yani wana sababu zao tu nyingine, lakini wengi wanakuwa so relaxed.
Mwanamke.
Na wanakuwa wanafurahi sana kwa sababu wanaoyapata kwa wanawake wa Kiafrika hawayajui kwa wanawake zao.
We mambo ni hivi.
Wanawake zao watemi. Mambo ni hivi, unatoka kulia natoka kushoto. Unafanya hivi nafanya hivi. Sasa leo niletee leo Juma au Hasani, si atakung'oa meno wewe? Unaletea mambo kama hayo, atakung'oa meno.
Haiwezekani.
Sasa tatizo kubwa, ndio maana nikarudi pale pale, culture.
Kwa lazima ili kusoti ili wajifunze culture ya mwenzako na uangalie yapi utayachukua na ikibidi mzungumze.
Jifunze kabisa. Na yes. Yes.
Kwetu bwana mwanaume anasingwa. Weka mabibi hujui.
Hivyo.
Tanzania.
Hivyo wanakuja pia watoto wa Kijerumani, ufanye vipi Habiba, ufanye vipi na wanaume zenu, labda hivi na hivi na hivi. Basi unawaeleza kwanza mwanzo, unamkuta kabisa mtu anapata shock. What? Yeah, yes.
Usifanye ubabe, bembeleze, pikie.
Ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini unajua bwana, kwenye mapenzi ikiwa real love pale
Yeah. Mtu anabadilika.
mtapata tu suluhisho.
Yeah. Basi jamani, mimi nilitaka nisikie hayo maana nimeyasikia nikasema nimuulize mke mzungu.
Ametupa uzoefu wake na uzuri anashauri. Kwa hiyo kama na wewe unagegasuko kwenye mahusiano yako, kaka yangu, popote pale ulipo, una date raia mwingine mzungu ama hata sio mzungu, lakini mtu ambaye culture mnatofautiana, alafu kwa namna moja au nyingine huelewi. Kama umemsikiza Dabiba kwa umakini, achana na mimi nilivyokuwa nacheka hapo kidogo, kuna kitu utakuwa umechukua kuwajaribu kujifunza. Jua culture ya partner wako, nini anapenda, nini hapendi, kibidi zungumzeni, itawasaidia kujua jamani, mimi kwetu ni hivi, mimi Muhindi kwetu hivi, wewe Mchina kwenu vile, wewe mzungu, mimi Mwafrika, tunakuja hivi. Mkiyaweka wazi inakuwa rahisi, mtu anajua wapi anatakiwa kugusa, wapi asiguse. Lakini ukija na zile tamaduni zako naye akija na za kwake, mkizipika chungu kimoja ndo unakuta moto unawaka.
Moto unawaka.
Kwa hiyo mwenye masikio na asikie. Ukiona vinakushinda sana, chukua cha kwako kilichokuzoea cha utamaduni wako.
Kabisa.
Kwa ili msifike polisi au vituo vya ustawi.
Kabisa. Na huku kama unavyojua vituo vya ustawi huku vote vinasimama kwa mwanamke.
Jamani, vinafanya kazi
Na vinasimama kwa mwanamke. Una chako.
hata kama kakosea.
Kwanza mwanamke anasikilizwa. Sasa mpaka wewe uje uzungumze, uaminike, ulete na mashahidi wako.
Ila naipenda hiyo.
Umekwisha.
Mwanamke kwanza.
Huku mwanamke kwanza.
Jamani mpo. Ukitaka kuingia hapa jua kabisa mwanamke kwanza, anafuata mtoto, alafu kuna mnyama.
Yes.
Hiyo jinsia ya mwisho, lakini na yenyewe inapata haki zake.
Alafu huku hatuachwi, tunaacha.
Dabiba.
Mwanaume kanikosea, mwanaume ndo anaondoka kwenye nyumba.
So tunaachana.
Mimi nabaki hapa.
Alo.
Yeye ndo anaondoka kwenye nyumba. Yeye ndo anatakiwa aondoke, aniache mimi hapa.
Akaanze na moja.
Yes.
Mtapata mtapa tu nani depression wafe, mtu ajinyonge, ajenge nyumba afu akuachie.
Yes. Kwa hiyo hayo mengine yatafuata baadaye, kama labda upewe kidogo nini au kuna haki gani upewe.
Ndio maana ndoa zinadumu, watu wanaogopa kuacha mali zao.
Hiyo pia moja hapo.
Inawezekana watu wanaishi hata hawana upendo, mtu anaangalia mali zake, akiondoka hapa namwacha udada.
Kuna nyumba watu ambao nawajua kabisa, wengine wafanyakazi wetu, wengine majirani zetu kabisa hapa. Hawako pamoja, wameshaachana, lakini wako nyumba moja, lakini kila mtu na chumba chake. Mwanamke ataingiza bwana wake, mwanamume pia anaingiza nani yake.
We.
Yes.
Hiyo tena mbombo ngafu. Lakini ndio hivyo jamani, tunaishi tunajifunza. Hii ni Talk to Diaspora. Asante sana kwa wale waliotazama, lakini namshukuru sana Habiba kwa muda wake ambaye ametupa. Tumesikia machache walau kuhusiana na experience yake binafsi, maisha anavyoona Ujerumani, ameshauri, lakini pia vitu vile vitatu ambavyo anavifanya umevijua. Ni mzalendo huyu hakika kwa vitendo, kwa sababu anarudisha nyumbani, charity nyingi anazifanya. Kwa kama unatamani na wewe basi kushirikiana naye ama kujua yale anayofanya ama kuwekeza, kuunganisha nguvu. Inawezekana kuna mtu umegusa unatamani nataka nijue vitu fulani kwa Habiba, ama nataka nijifunze kitu fulani, ama nishirikiane naye jambo fulani. Milango yake iko wazi, nitaweka akaunti yake hapo, nitaitag wewe, fanya kumfollow, uliza yale yanahusisha kazi, sawa eh? Mambo mengine binafsi binafsi aweke kando, kwa sababu anaweza akakushauri ama akakujibu, lakini kama unaona hili hahusiani na kazi zake, basi hebu ishi nalo moyoni, itakusaidia mwenyewe. Thank you so much for watching. Mimi naitwa Selina. Till next time, nitakuwa hapa na mgeni mwingine. Asante.
Asante sana. Karibu sana.
Najua sasa hivi uko mbioni kuelekea nyumbani Tanzania.
Yes.
Unaenda kushiriki uchaguzi ama unaenda tu na safari zako zingine? Haki yako ya kikatiba unaenda kuitekeleza?
Hilo swali likae pending.
Hiyo siria. Basi tuliache hapo hapo.
Hilo likae pending, lakini niko nyumbani, niko njiani kuelekea nyumbani kama nilivyokuambia, na project kama 10 za visima na nani hii za shule, vyuo vya shule na hivi na hivi na hivi kusaidia watoto.
Wow.
Kwa hiyo nataka nikatimize hilo. Of course na moja vile vile ya project zetu za mambo ya afya. Kama unavyoona ile Arusha sasa hivi, Arusha ilivyokuwa mji ule wa kitalii, na mji lazima tuwe na hospitali ambazo zinaendana na jiji la Arusha.